Apate kutimia,
Mm.
Ndio.
kwa sababu Yesu amemsemesha baba yetu kuona Mwalimu Musa Richard Mwacha
Mm.
Ehe.
kwamba afanye huu mkutano mahali hapa.
Mm.
Ehe.
Kuna mambo mengi ataenda kujiri kupitia huu mkutano.
Ndio.
Watu wengi wataenda kufunguliwa, alafu ametoa ofa.
Ndio.
Mm.
Amesema kwamba kila mtu ameruhusiwa kwenda kugusa ile madhabahu.
Kila mtu,
Kila mtu.
Kila mtu, kila mtu, hata kama wako
kila mtu, hata kama wako milioni.
Wote tutashika ile madhabahu.
milioni, unajua kila mtu ametoa ofa,
Mhm.
Mm.
Mhm.
ataenda kuigusa madhabahu,
Mm.
Mhm.
aliyechangia, ambaye hajachangia,
Mhm.
Hajachangia
Mhm.
mgeni na mwenyeji,
na mwenyeji.
Ndio.
Mm.
lazima waguse ile madhabahu. Anapoenda kugusa tu ule mguso
Mm. Mm.
Mhm.
unazima utatembea mpaka kwenye nyumba yake, kwenye familia yake.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni ofa kubwa sana.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo yeyote ambaye anasikia
Mm.
Mhm.
au anayetufuatilia, hizi siku mbili sio za kukosa, sio za kukosa.
Mm. Sio siku. Sasa
Yaani ajipange.
Ehe.
Sasa kama kuhani Heaven Light anasema kwamba sio jambo la kukosa, sio jambo la kupepesa macho, lakini pia ametuambia kwa kurejea yale maneno ya kuhani Musa kwamba ukifanikiwa kugusa madhabahu na ni ofa.
Amezungumza la kukosa. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Unajua neno ofa, ofa kwa hali ya kawaida tunaita ni promotion kwa kizungu.
Mhm. Ni promotion.
Sasa inakuja, yani wewe hutaziwiliwa na mtu yoyote, lakini tu kwa utaratibu ambao utakuwa umewekwa, ukaguse madhabahu, uwe ni mwenyeji au ni mgeni katika eneo hili.
Eh. Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Sasa jambo la msingi ni kwamba lazima uhakikishe kwamba unahudhuria katika mkesha na mkutano mkubwa ambao ni wa kuunganisha nchi mbingu.
Mhm. Na mbingu. Mimi kuna kitu kimoja kabla kwa Heaven Light hajaondoka hapa. Tumeona kwa upande wetu sisi wanawake, kwanza kitu cha kwanza tumeona tunakuwa ni watu wa kwanza ambao tunapitia changamoto nyingi, tukiangalia kwenye masuala ya uzazi, lakini tukiangalia kwenye masuala ya ndoa tunapitia changamoto nyingi.
Ndio.
Sasa unamwambiaje yule mwanamke ambaye anatutizama hapa sasa hivi muda huu siku ya Alhamisi na Ijumaa, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Ni kweli tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu, kwani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amekuwa ni baba ambaye hana upendeleo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Amekuwa ni baba ambaye anatuombea kwa kuugua na amekuwa msaada sana kwetu.
Mhm. Ndio.
Na ukiangalia watoto wazazi wa mama, jinsi ambavyo wengi ukiona wengi wanaofunguliwa pale kanisani ni wamama.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wamama tunaposema tuna changamoto nyingi, tunashambuliwa vitu vingi, mashambulizi mengi yako kwa mama kuliko kwa baba.
Sahihi. Ni kweli.
Ni kwa sababu gani? Mama amepewa jukumu kubwa sana katika ulezi. Sasa shetani naye ana mbinu yake ili kuzuia yale majukumu ambayo mama ametoa, amepewa.
Mhm.
Ndio maana mama anashambuliwa ili ashindwe kusimama kwenye nafasi yake.
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mungu tumepata madhabahu ya Ngome ya Yesu na tunaye mtumishi wa Mungu kwa Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye Mungu amempa mafunuo mengi, amempa maono mengi, amempa maelekezo mengi, amempa maarifa mengi.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Yuko mama yuko nyumbani analia kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Yuko mama jana ameshuhudia mtu miaka 3 hajapata, jana ameshuhudia.
Tumeona. Ndio. Mhm.
Leo baada ya kujiungamanisha na madhabahu ya Ngome ya Yesu na maombi ya mtumishi wa Mungu kwa Mwalimu Musa Richard Mwacha, jana amekuja na mtoto.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yuko mama mwingine yuko nyumbani anatusikiliza au anatufuatilia.
Mhm. Ndio.
Na yeye ana miaka 10, ana miaka 6, hana mtoto.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yuko mwingine watoto wamemshinda, analia kwa habari ya watoto.
Mm. Ndio.
Watoto wamekuwa hawaeleweki.
Ndio.
Nataka nimwambie asiendelee kulia.
Mhm.
Wakati wa kulia umeisha. Kama kipindi kile Yesu anamwambia Musa, waambie wana Israeli wasinilie, wasonge mbele.
Mm. Ndio.
Sasa mimi namwambia yule mwanamke mwenzangu ambaye analia kwa habari ya watoto, analia kwa habari ya utasa, wakati umelia umeisha.
Mhm. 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 Mm. Ndio.
Kimara Temboni, lakini zaidi sana siku hizi mbili za huu mkutano hapa Biafra, hebu aje mahali hapa.
Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Akishafika mahali hapa, mkutano ukiisha, yeye mwenyewe atakuja nyuma kushuhudia nini Mungu amekitenda.
Mhm. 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 Ndio. Ndio.
Ndio.
Sisi hatufanyi nini? Yaani hatujinadi.
Mhm.
Sio kwamba tunajinadi.
Ndio.
Wewe njoo utashuhudia mwenyewe.
Tunamjua sio tunamjua Yesu wa Ngomeni kitu anachokitenda.
Mhm.
Na ametenda mambo mengi, shuhuda ziko nyingi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna ule mama ambaye anaona maisha yamekuwa ni magumu, uchumi hauendi, amekata tamaa, ndoa imevurugika, anatamani kutoka kwenye ndoa.
Ndio. Mhm. Amekata tamaa. Ehe. Mhm. Mhm.
Baba jana alisema kuna mtu alimwambia ameweka X kwenye picha.
Mm. Eh, eh.
Wamama wamefika mahali wamekata tamaa, yani wanatamani watoke kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka kumwambia yule Fikia hatua kama hiyo, sio muda tena kusema sasa hivi nitoke kwenye ndoa.
Mhm. Mhm.
Ni muda sasa hivi wa kufurahi kwa sababu tumepata mkombozi.
Mhm. Amen.
Yesu anamtumia baba yetu kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha kwa viwango vikubwa.
Mm.
Kwa hiyo tutakapojiungamanisha hasa na hii madhabahu inayotembea ikatembea kwenye nyumba yake yule mama ambaye analia kwa habari ya ndoa, analia kwa habari ya uchumi, analia kwa habari ya utasa.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Nataka nimwambie atashuhudia na wengi watamfuata nyuma. Kuna mwingine ameona huyu mama ameshafika mwisho.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Lakini atafika mahali, ulienda wapi ndugu yangu?
Mhm.
Ambia hapana, nilienda Kimara Temboni au nilikuwa kwenye mkutano ule wa Biafra kwa
Mhm.
Ndio.
Ndio.
mtumishi wa Mungu kuona Mwalimu Musa Richard Mwacha, Mungu amenitendea.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo nawataka niwasihi sana wa mama wenzangu, mimi ni mama,
Ndio.
Ndio.
wafike kwenye huu mkutano wetu siku ya Alhamisi na Ijumaa.
Mhm. Mhm.
Wasikae nyumbani, wasisikilize maneno.
Ndio.
Watu wengi tunasikiliza maneno, waje wajionee
Ndio.
Wanasema kwamba miluzi mingi inampoteza mbwa.
wenyewe.
Inampoteza Mungu.
Lakini waache kusikiliza maneno, waje wenyewe wajionee wenyewe, washuhudie wenyewe, wawe mashuhuda wenyewe. Sasa wakishatoka hapo sasa ndio watakusanya mawazo na sauti walizozisikia, je, ni za kweli
Mhm. Mhm. Mm.
Ndio.
au walikuwa wanazuiliwa baraka zao? Kwa sababu sauti nyingi zinajua huyu mtu akienda pale anafunguliwa.
Ndio. Sahihi.
Sasa ili kwa sababu hawataki afunguliwe, wanaanza kumjaza maneno, kumjaza uzito, ili anajua kwa sababu huyu akifunguliwa tunamkosa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nataka nimwambie huyu mama, usisikilize maneno.
Mhm.
Ndio.
Hebu chukua hatua wewe mwenyewe, fika uwanjani, na tukimaliza uwanjani tuko Kimara Temboni,
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Mhm.
basi na yeye afike tena.
Mhm.
Amina.
Sawa, kwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kutokea Kimara Temboni, lakini kwa sasa madhabahu inayotembea imeanza Biafra Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mwambie ndugu yako yoyote ambaye anasikiliza au kufuatilia matangazo kupitia Jehova Jireh TV Tanzania pamoja na redio zetu za Baraka kwamba ili aweze kubarikiwa basi anapaswa kufika katika siku mbili za Baraka ambapo ni tarehe 21 na tarehe 22, yani siku ya Alhamis pamoja na siku ya Ijumaa, ambapo katika siku ya Ijumaa kutakuwa na ni mkesha huo kuanzia majira saa 12 kamili za jioni. Utafika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unahudhuria katika jambo hili ambalo kuhani amelifungua kwa ajili ya watu wengi ambao wapo. Jambo la msingi sana nikwambie kwamba Biafra panafikika kokote pale ambapo ulipo na njia zinapitika, na siku hiyo, siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa, traffic light zote zinakuwa zinaelekeza Biafra Kinondoni. Kwa hiyo kama hauna usafiri basi usafiri unapatikana kirahisi sana na utaweza kufika ili uweze kubarikiwa kwa asilimia kubwa kabisa. Mimi ni Peter Pache, niko na Salma binti Jumaa. Tuko hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam katika kuangalia namna ambavyo inatengenezwa, na nikwambie kabisa kwamba ukijaribu kutazama kushoto kule au nyuma yetu kule, madhabahu yanazidi kujengwa, madhabahu yanazidi kupanda.
Mhm.
Unajaribu kutazama kule Salma Ijumaa, nguzo zimepanda.
Kila muda unavyozidi kwenda Peter na mabadiliko yanazidi, na sisi tuko hapa, tumesema tunakesha hapa, tutaingia hapa.
Mambo yanabadilika. Tupo.
Habari ndio hiyo.
Sasa hivi tunatumia mwanga wa jua, lakini bado tunatumia mwanga wa taa na utazidi kutuona pia vizuri kabisa.
Ehe. Ehe.
Kwa jambo la msingi ni kwamba wewe ambaye unatazama Jehova Jireh TV Tanzania kwa wakati huu una nafasi ya kuendelea kutufuatilia, lakini pia uchukue hatua ili siku ya tarehe 21 na tarehe 22 uweze kuhudhuria hapa.
Mhm.
Lakini pia baada ya kutoka hapa tunapatikana Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo, ndipo ambapo anapatikana kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao.
Mhm.
Watu, unajua watu wengi wamezoea kumsikia kwenye redio.
Eh. Aha. Na tumeshuhudia hata baadhi ya mikutano ambayo tayari tumeshafanya. Mara nyingi watu wanasema huwa tunamsikia tu kuhani, tunamsikia kile hatujawahi kumuona. Sasa kwa mara ya kwanza ndugu zangu wa Kinondoni, kuhani anatia kambi hapa ndani ya siku mbili.
Hatujawahi kumuona. Unajua kwa Kinondoni, Biafra, maeneo haya Biafra inakuwa ni mara ya kwanza, lakini tulivyokuwa Kijitonyama pale viwanja vya Posta pale pia ni Kinondoni, lakini ilikuwa ni viwanja vya Posta.
Eh. Mm. Mhm. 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 Ehe. Vya posta.
Lakini sasa kwa Biafra hapa ni first one kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kukanyaga maeneo haya.
Ehe, eh. Ehe.
Sasa hakikisha kwamba kishindo ambacho kinatokea hapa siku ya tarehe 21 tarehe 22 ukikosi kabisa.
Mhm. Ehe.
Kama ulishuhudia Kijitonyama ukashuhudia Mbagala, sasa ile tunaidabu kama mara 10 hivi, alafu tulie balaa lake.
Na kitu ehe. Itakuwa kubwa kuliko. Na kitu ambacho Peter mimi kimenifurahisha sana kuelekea katika hizi siku hizi mbili, kila mtu ambaye atafika hapa atakanyaga hapa katika viwanja vya Biafra, kama ulivyomsikia mtumishi Mungu kwa Never Light amezungumza, atapata fursa ya kushika ile madhabahu ambayo inafanyaje?
Kuigusa.
Kuigusa madhabahu ambayo inatembea ndio kushika.
Kuigusa si ndio kushika?
Kwa hiyo atapata fursa hiyo, ili ni jambo zuri, jambo la kipekee pale ambapo kama ukipata nafasi hiyo na unambless mtumishi wa Mungu kwenda kila sehemu, sababu tunatamani tufike maeneo yote hapa nchini
Kabisa. Ndio. Kuna watu Watu wako Bukoba kule, mara nyingi sana nikiwa katika vipindi vya redio kupitia Passion FM Radio 96.1, watu wa Bukoba wanatupata kupitia 89.4. Huwa wanasema kwamba inafika lini madhabahu inayotembea kwetu. Sasa wewe ambaye uko Bukoba sasa hivi unatazama Jehova Jireh TV Tanzania, lakini kuna watu wako pia Mtwara, ambao Mtwara pia soon as possible wataalam wa ufundi wanazidi kufanya vitu kwa ajili ya Passion FM ipite mpaka kule Mtwara. Kwa hiyo unaweza kupata nafasi ya kuweza kufika hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa kwanza, wakati unavyokuambia makuhani wameshafika hapa. Nimeona pia DC ya pastor. Nimemuona pia hapa, nimemuona pia kuwa ni Neema, nimemuona pia hapa.
Ndiyo.
Kwa makuhani wapo wa kutosha.
Nimemwona pia Madam HR Julie naye kafika hapa.
Yuko pia hapa.
Yaani timu iko kubwa, timu iko ya kutosha. Lakini Peter, tumeona sasa hivi katika nchi yetu kuna baadhi ya matukio ambayo yanaendelea, kwa mfano kama tukio la utekaji.
Ndio.
Tayari tumeungana hapa na kwa Neema.
Nilikwambia yupo pia hapa.
Bwana Yesu Kristo tukuzwe.
Amina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Uko vizuri?
Amina.
Yesu ni mwema kabisa.
Uko vizuri? Karibu sana viwanja vya Biafra hapa.
Asante sana.
Umejipangaje na siku mbili ambazo kuhani amezizungumza?
Umejipangaje?
Kwa kweli niseme mimi nimejipanga kwa sababu unajua askari hawezi kwenda vitani kama hana maandalizi.
Sogea kwa mbele kidogo huku.
Kwa ni lazima awe na maandalizi ili tupate matokeo mazuri, ni lazima wamejipanga. Kwa tunaenda kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo mimi binafsi naomba niseme kwamba nimejipanga na ninaamini kwamba kila ambacho Mungu amekikusudia kwamba kwa nini tutoke Kimara Temboni alafu tuje Biafra Kinondoni, ninaamini kabisa kwamba kuna jambo kubwa ambalo Mungu anaenda kulifanya.
Kabisa. Kwa hiyo kuna watu wengi wanatazama TV wakati huu, wanajaribu kufikiria kwamba itakuwaje siku ya kwanza ya mkutano huu, itakuwaje siku ya pili ya mkesha ambao utafanyika pia hapa. Wana wasiwasi pia pengine.
Ndio.
Unajua watu wengine Biafra mimi sijawahi kufika. Wewe umefikaje kwanza hapa?
Biafra ni mahali ambapo panafikika kwa kweli.
Panafikika.
Yaani kwa mtu ambaye ni mwenyeji Dar es Salaam, Biafra ni mahali ambapo panafikika. Japo ni kweli kuna mtu mmoja jana aliniambia kwamba anasema aliambiwa Biafra iko ukitoka kituo cha studio kama unarudi nyuma kutoka studio kile kituo kama unatoka Morocco. Umeona? Nikamwambia hapana. Nikamwambia Biafra ni baada ya Kinondoni B.
Baada ya Kinondoni B ndio Biafra.
Kituo kinachofuata ni Biafra. Nikamwambia kama ukiwa umetokea Makumbusho, ukiwa umetokea Mikocheni au ukiwa umetokea barabara ya Ali Hassan Mwinyi, ina maana Biafra baada ya kutoka kwenye main ile ya mwendokasi, kituo kinachofuata ndio Biafra.
Ndio Biafra.
Na nikamwelekeza nikamwambia hivi, kama umewahi kusikia kuna chuo kinaitwa Open University, chuo kikuu huria pale pale, au nikamwambia kuna shule pale ya Islamic iko pale, au nikamwambia enzi za nyuma mwalimu alikuwa anafanyia mikutano pale, kwa pale ndio Biafra.
University. Hapa hapa.
Kwa ni mahali ambapo panafikika vizuri. Kwa mimi nimefika kwa sababu ni mwenyeji, lakini ninataka kusema na mtu anayetusikiliza, anayetuangalia kwamba Kinondoni ni mahali ambapo panafikika.
Kabisa. Ndio.
Kwa mtu yoyote ukimwambia Biafra anafika vizuri kabisa.
Panafikika. Kabisa. Na huo ni kukutoa wasiwasi tu kwa wewe ambaye unatazama TV wakati huu kwamba nitafikaje Biafra, lakini nikuhakikishie kwamba usafiri wa aina yoyote, hadi ndege inatua hapa, helikopta inatua. Helikopta inatua.
Unasema tu ndege hadi helikopta inatua.
Inaweza ikatua.
Yaani mimi naomba niseme na mtu anayetutazama au kutusikiliza asipange kukosa.
Ndio.
Unajua kama Yesu ameachilia vitu viwili kwa wakati mmoja, ameachilia mkutano, lakini pia ameachilia mkesha.
Kabisa.
Uwe na uhakika kwamba kila ambacho unakwenda kukivuna sio kitu cha kawaida, kwa sababu kwa mtu mwingine anaweza kaona ni kitu cha kawaida.
Sio kitu cha kawaida.
Labda kuna watu wengine ambao tayari wametoa shuhuda kwa maana kwa lile kongamano tulilofanya Zakhem pale Mbagala, lakini kuna watu ambao tayari wametoa ushuhuda kwa ule mkesha ambao tulifanya pale Kijitonyama.
Ya. Ndio.
Sasa ile tulifanya pale Kijitonyama tulifanya kwa maana kwa vitu vya ndani, lakini hii kwanza ina jambo kubwa sana la msingi ambalo linakwenda kuzinduliwa rasmi rasmi rasmi, madhabahu inayotembea.
Hilo ndio kubwa. Madhabahu inayotembea.
Umenielewa? Kwa hiyo yeah.
Yaani ngoja kwanza turudie tena. Madhabahu inayotembea
Tembea ndio inazinduliwa rasmi.
rasmi.
Kwa sasa kama madhabahu inayotembea inazinduliwa rasmi, hebu wewe kuwa wa kwanza.
Unajua kitu cha kusimuliwa na kitu cha kukitazama na kuwepo mwenyewe ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Mtu anapokusimulia unajua unatamani kama ningekuwepo.
Ndio.
Ule utamu ambao anakusimulia unatamani kama ningekuwepo.
Yaani kwa ukimwona mtu anakula mua, unameza mate.
Unameza mate. Sasa usimeze mate, wewe ndo unatakiwa kula mua.
Utafute ule mua utafune wewe sasa. Ule utamu ule.
Ule utamu usikie wewe. Usisikie mtu anabomeza mate anakula afu unameza mate.
Ndio.
Au ile mtu anakuambia hivi ninakula ugali kwa harufu ya nini?
Ya samaki.
Tunatamani wewe ndo ule nini?
Ule ugali na ule samaki.
Ule samaki. Kwa hiyo yeyote ambaye pengine anatusikia, anasikia hii sauti, amesikia tangazo ambalo limetoka kwa Yesu kupitia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha jana kwenye ibada tukiwa madhabahuni, asipange kukosa. Yaani mimi nataka kuzungumza sio tu na wana Dar es Salaam, ninazungumza na wana Arusha, ninazungumza na watu wa Moshi, ninazungumza na watu wa Tanga, Morogoro, Singida, Dodoma, Kigoma.
ninazungumza wanakutazama pia hapa,
Yes, kule Kigoma mwisho wa leli. Sasa hivi mtu asiseme kwamba tunategemea treni. Ni kweli tuna usafiri wa mabasi ambayo yanatembea usiku Unafika saa 8.
na unafika saa 8.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatamani anasema mimi nataka nitoke Dodoma. Dodoma kuna SGR sasa hivi. Yaani tunaenda hivi.
Unateleza tu.
Hakuna sababu ya kwamba eti nimeshindwa kwa sababu ya usafiri. Tunaenda hivi. Lakini mikoa mingine yote ina usafiri ule wa usiku. Kwa mtu ana uwezo wa kutoka Jumatano, anaweza kutoka Jumatano usiku Arusha, anaweza kutoka Jumatano usiku Moshi, Mtwara, Lindi, Kokote.
Morogoro hapo karibu.
Morogoro hata saa 7, Zanzibar anakuja. Morogoro hata Alhamisi ana uwezo wa kutoka, kuna SGR anakuja anaenda hivi.
Kitonga.
Kitonga. Kwa hiyo yule wa mikoa mingine akitoka usiku Jumatano, Alhamisi yuko hapa.
Ndio.
Yaani unajua siku mbili za nguvu. Fika mahali hata msi Mungu mwambie, hata kama mimi najua kuna watu ambao wanafanya kazi.
Ndio.
Kuna watu ambao ni wafanyabiashara. Yule mfanyabiashara kwa sababu amejiajiri, ina maana ile himaya ya ruhusa iko ndani yake. Lakini yule aliyeajiriwa kwa sababu ni lazima ile himaya inatakiwa ifuate nini? Sheria na ule utaratibu.
Utaratibu wa ofisi.
Omba tu muombe bosi, kwa sababu kinachokuja kufanyika pia sio tu mkesha, sio tu mkutano, lakini ni pamoja na kuombea taifa.
Kabisa.
Kwa maana tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Tarehe 27.
Ndio, tarehe 27.
Kwa hiyo tunaombea taifa pia, lakini pia tunaombea kwa ajili ya uchaguzi utakaokuja, uchaguzi mkuu.
Ndio.
Lakini bado ninaamini kwamba tutaendelea kuombea taifa kwa sababu ya majanga ambayo yamekuwa yakitokea.
Kabisa.
Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitazama hiki ambacho kimekuwa kitokea mwishoni mwa mwaka.
Ndio.
Unajua wakati mwingine tunaweza sisi tukasema kwamba tutaanza kuomba Disemba kwa maana kafara zile ambazo zinatolewa Disemba, lakini shetani anatuchezea nyekundu na nyeusi.
Anacheza cheza hapa.
Anacheza cheza.
Kabla wewe hujafanya maombi, yeye ashaanza mapema
kwa sababu anajua kabisa kwamba hawa watu wanajua huwa nina target Disemba. Kwa wanataka kujipanga kwa ajili ya Disemba. Sasa kabla mimi hawajafika Disemba, basi Kuanza kucheza nao.
acha nianze kucheza nao kwanza.
Kwa nini sasa kwamba tunaanza kuomba? Kwa maana kwa ajili ya kuondoa hizi roho za ajali, kwanza kupunguza makafara ambapo tutaendelea kuomba. Kwa hiyo mtu asifikiri kwamba labda ni kongamano tu la kawaida, asifikiri kwamba ni mkutano tu wa kawaida, asifikiri kwamba pia ni mkesha tu wa kawaida, lakini ndani yake ni mkesha ambao utakwenda kubeba maombi mazito makubwa kwa ajili ya kuombea taifa, lakini sio pia taifa, kwa ajili ya kuombea nchi za East Africa.
Ndio.
Kwa sababu tusipoomba kwa ajili ya nchi za East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, sio mbali. Lakini sio tu kwa ajili ya kuomba East Africa, tunapaswa kuomba pia kwa ajili ya Afrika, kwa sababu tuko ndani ya Afrika. Nchi mmojawapo ikitikisika, uwe na uhakika Tanzania inafanya nini? Inatikisika. Kwa nini? Kwa sababu tuna mwingiliano Lakini pia kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwamba taifa fulani likitikisika, tunatikisika kwa sababu ya nini?
kabisa.
Tuna ule mwingiliano. Kwa hiyo ni maombi ambayo Yesu ameleta kuhani kwenye kizazi hiki, sio kwa ajili tu ya Watanzania, ni kwa ajili ya watu wote.
Maana kuvushwa kutoka hiki ambacho tunapitia sasa.
Lakini kikubwa sana mimi nataka niseme na wana Dar es Salaam ambao yani mahali anapotoka mpaka afike Biafra, na ule hata shilingi 2000 hawezi kutumia.
ndio Utumie 2000.
Hatumii shilingi 2000. Sasa
kwa Biafra hapa ruti ya mbali kabisa labda Gongo la Mboto na Mbagala.
Na Mbagala.
Lakini nauli yake haiwezi kufika 2000.
Yes, au tuseme pengine na ruti nyingine inaweza kawa labda kuanzia labda Kiluvya pale madukani, labda Kibamba, unaweza ukasema labda ni ruti, lakini Kibaha maili moja bado kuna mwendo kasi ambao mtu anapanda mwendo kasi moja kutoka hapa, kuna kituo cha mwendo kasi kiko.
Kibamba
Kwa akipanda, kwa maana anapanda mwendo kasi anashuka Biafra anashuka Kinondoni B au anashuka hapo anarudi anatembea.
moja au Kinondoni B,
Kwa hiyo mimi naomba nikusemeshe wewe ambaye unatutazama unatusikiliza, Usipange kukosa, kwa sababu Waswahili wao wanasema majukuu Wanasema majuto ni nini?
tumtazame kwenye TV sasa. Ni mjukuu.
Ni mjukuu.
Au neno ningejua kuja mwisho wa safari.
Ningejua. Sasa ningejua, mimi huwa siku zote huwa nasema hivi, ninge huwa ni neno la mpumbavu. Kwa sababu unavyosema ningejua, maji yameshamwagika. Huwezi ukazoa maji ukarudisha kwenye ndoo. Tunaamini kwamba tutaendelea. Kwa maana leo ni uzinduzi wa madhabahu inayotembea. Kwa maana tutaendelea. Lakini kwa nini usiwe wa kwanza? Kwamba ni kweli tutaendelea Ukaigusa ile madhabahu.
Na ukaigusa ile madhabahu.
Ndio maana tukasema kwamba juzi nilikuwa nasema na mwenyekiti, tulikuwa kwenye kipindi, nikamwambia tunaanzia Dar es Salaam, lakini manispaa hatujui, lazima tutajua juma ngapi? Jumapili. Kwa sasa kama Yesu ameleta kwenye manispaa ya Kinondoni, uwe na uhakika kwamba wana Kinondoni, kwani Musa anapotoka hapa hawezi wakabaki kama walivyo. Kwa hiyo wewe ambaye umesalia kwa manispaa zingine labda Ilala, Ubungo, Kigamboni na Temeke, hebu endelea kuomba Mungu kwamba hivi kabla hii madhabahu inayotembea haijaanza kwenda mikoani, basi ipite kwenye manispaa yangu au ipite kwenye kata yangu.
Kwenda mikoani, ipite na wilaya yangu. Au kata yangu. Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na nimefurahi sana kuwa na wewe, lakini pia nimemwona senior pastor Gondo anakuja hapa.
Amina.
Naomba nikupokonye hii.
Asante sana. Asante sana.
Bana, huyu ni kuhani Neema ambaye niko naye pia hapa, amepata nafasi ya kuweza kuwepo na umemsikiliza kile ambacho amekizungumza kwa ajili ya mkutano, lakini pia mkesha mkubwa ambao unafanyika siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa katika viwanja hivi vya Biafra jijini Dar es Salaam. Jambo la msingi sana nikwambie, unaweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria pia siku hiyo, na jambo la msingi ni kwamba ili uweze kufika ni kumwambia tu Mwenyezi Mungu kwamba naomba unipe uhai niione hizi siku mbili, yani tarehe 21 na tarehe 22, na utaweza kufika kwa ukubwa zaidi na kuweza kushuhudia kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitenda kupitia mtumishi wake kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Sasa nikwambie kabisa, ngome ya Yesu Kristo huwa ina mtu mmoja anaitwa Senior Pastor na niko naye hapa. Karibu sana. Kuhani.
Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Umefika mapema sana siku hii leo.
Ni wakati wetu kwa kweli.
Ni wakati wetu.
Na ni wajibu wetu.
Maandalizi unayatazama?
Ndio.
Umeyaona jukwaa linavyofungwa?
Kwa kweli nimeona jukwaa linapofungwa leo, moja kwa moja hili ni aina ya tangazo kwamba mambo yameiva.
Mambo yameiva.
Madhabahu inayotembea tayari iko Biafra.
Iko Biafra.
Iko Biafra.
Sasa kuna mtu anatazama sasa hivi TV, anawaza kwamba itakuwaje tu, itakuwaje kuwaje, yani itakuwaje kuwaje.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna watu wanalalamika, wanawaza hadi usalama pia.
Ndio.
Wewe kama senior pastor unatuambia nini sasa sisi ambao tunatazama?
Ndio.
Maana mimi nimekuwa sasa mtazamaji.
Ni kweli.
Na mimi unatuambia nini sasa kuhusiana na usalama na kila kitu ambacho kimefanyika hapa Viwanja vya Biafra?
Ndio. Asante sana. Jambo la kwanza ni kumshukuru Bwana Yesu.
Ndio.
Kwamba tumeweza kuifikia siku ya leo.
Ndio.
Ambayo mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha alitangaza kwamba wiki hii kuanzia tarehe 21 na 22 basi tutakuwa Biafra kwa ajili ya kuanza rasmi kazi hii ya kuhubiri Injili na kuzindua rasmi madhabahu inayotembea.
Madhabahu inayotembea. Ndio.
Sasa jambo la kwanza ni kumshukuru Bwana Yesu kwamba maandalio yetu kama wanadamu tumeyafanya lakini jawabu la ulimi limetoka kwa Bwana.
kabisa, Limetoka kwake.
Tuko Biafra.
Tuko Biafra.
Na maandalizi yanaanza leo.
Maandalizi yanaanza
Kwa hiyo kikubwa kingine ni kuwakaribisha watazamaji wetu wote, wana Dar es Salaam wote, Watanzania wote,
Ndio. wana Ngomeni na wasio wa Ngomeni
na wenye mapenzi mema na Ngomeni.
Ndio.
Tuna wana Ngomeni na hawa ni wale ambao wako Dar es Salaam na kila wakati tuko nao kwenye ibada. Lakini pia tuna wana Ngomeni ambao hawaonekani kwa macho ya damu na nyama.
Ndio. Wanatamani kufika Ngomeni lakini kuna kama wana moyo fulani wa kugoma.
Ndio kabisa. Kiingereza tunasema kuna open church na hidden church. Unaona? Sasa
Hapo kizungu kidogo. Open church na hidden church.
Ndio.
Yaani kanisa la wazi, na lile ambalo limejificha.
kanisa linaloonekana lisiloonekana. Ndio. Wote tunawakaribisha katika viwanja vya Biafra katika mkutano huu wa Injili ambao utaanza tarehe 21 na mpaka tarehe 22.
22.
Sasa kuna ndugu zetu ambao ni wanangomeni wako nchi za nje.
Ndio.
Na hata sasa wanatufuatilia sana, wanatufuatilia sana katika maandalizi ya mkutano huu. Wameshalisikia tangazo na wanatufuatilia sana. Kwa hiyo niwakaribishe kwamba wafuatane nasi. Tayari maandalizi yameanza na tarehe 21 na 22 kwa kweli ngome ya Yesu inahamia hapa Biafra.
Ndio.
Na madhabahu inayotembea inazinduliwa rasmi.
Manake sasa kuna mtu mwingine anataka kujua Ijumaa ndio itakuwa ni mkesha wenyewe.
Ndio.
Anawaza kutakuwa kuna ibada kweli Ijumaa? Au ndio tunasubiri mpaka mkesha saa 12?
Yani ni kwamba ibada itakuwepo.
Ibada itakuwepo.
Wewe inakuwa Ngomeni au inakuwa hapa, lakini ibada itakuwepo.
Ndio, lakini ibada itakuwepo. Lazima ibada iwepo.
Ibada iwepo.
Uweze atakuwa Ngomeni au itakuwa Biafra, lakini ibada lazima iwepo.
Ndio, au itakuwa Biafra, lakini ibada lazima iwepo. Kwa hiyo Ijumaa watu wajipange kwa ajili ya ibada.
Ndio.
Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru Bwana Yesu kwa kuifikia Biafra. Maeneo ya Biafra ni miongoni mwa maeneo ambayo ni maeneo ya katikati ya jiji, maeneo yenye watu wengi sana ambao kwa kweli naamini kabisa watabarikiwa sana na neno la Mungu ambalo linakwenda kuhubiriwa hapa. Na mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha amepewa maagizo kwamba sasa ni wakati wa kuwafikia watu, ni wakati wa kuifanya madhabahu itembee, itoke kutoka Ngomeni iweze kutembea na iwafikie watu wengi zaidi.
Kabisa. Itoke sasa Ngomeni, itembee maeneo mengi, iwafikie watu wengi zaidi.
Na hili ni kusudi la Bwana Yesu kwamba watu wapate kufunguliwa, wapate kuokolewa, wapate uponyaji, wapate kubarikiwa.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu baraka ya mwanadamu inaanzia rohoni, anapolisikia neno na akaishi sawa sawa na neno.
Ndio. Ndio.
Baraka zinaanzia pale. Kwa hiyo kuileta injili hapa Biafra kwa kweli ni hatua moja kubwa sana ya umati mkubwa wa watu kukombolewa.
Kabisa. Pengine hizi sasa itakuwa ni kuhani anawafanya watu wengine watamani wafike ya madhabahu inayotembea ifike katika maeneo yao.
Ndio.
Wana shauku hiyo pengine.
Ndio.
Unataka kuambia nini?
Nataka kuambia kwamba waone kazi hii ilivyo njema. Na kuwepo kwetu Biafra maana yake ni tangazo kwamba baada ya Biafra inawezekana ni Kagera.
Ndio.
Inawezekana baada ya Biafra ni Kigoma.
Ndio. Ndio.
Inawezekana baada ya Biafra ni Moshi na Arusha au Mwanza au Dodoma.
Ni Mwanza au Dodoma.
Kwa hiyo wategemee kwamba kazi imeanza, wakae mkao wa ndio kabisa.
Wakae mkao wa kula. Yaani naweni kabisa, chakula kinakuja.
Baada ya Biafra huwezi kujua, inawezekana ikawa ni Moshi, Moshi mjini.
Ndio.
Baada ya Biafra inawezekana ikawa ni Lindi au Mtwara.
Ndio. Ndio.
Inawezekana baada ya Biafra ni Zanzibar.
Hiyo Zanzibar hiyo Zanzibar mwenyewe hiyo naitamani nishuhudie.
Ndio mwendo wenyewe huo. Kwa hiyo kazi imeanza ya kumpeleka Bwana Yesu milangoni mwa watu, kumpeleka Bwana Yesu katika maeneo ya watu kule kule wanakoishi, ili waweze kufunguliwa, waweze kubarikiwa, waweze kupokea uponyaji, waweze kupokea neema ya Mungu ambayo kwa kweli inatokana na neno la Mungu.
Kabisa. Kabisa. Na niwaambie kwamba kuhani kuna muda fulani hapa alikuwa sana mlimani na ameendelea kufanya maombi makubwa sana kwa ajili ya mkutano huu wa kukutanisha nchi na mbingu na nchi, mbingu na ardhi.
Ndio. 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 Mbingu na ardhi. Ndio.
Anatamani sana kifanyike kitu hapa.
Ndio.
Anatamani sana watu wote waijue ile nguvu ambayo Mwenyezi Mungu anataka taifa lake liwe salama sana.
Ndio. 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 Kabisa.
Tumeshuhudia sana mwisho mwisho wa mwaka hivi majanga yanakuwa mengi sana.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Pengine ndio sababu kubwa ya kuhani kukifanya hiki, lakini pia kupitia maelekezo ambayo yapewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amekuwa akitangaza mara kwa mara katika nyakati hizi za mwisho wa mwaka. Ametuongoza sana katika maombi ya kupambana na roho za mauti. Tumeshuhudia juzi kuna maafa makubwa sana yametokea Kariakoo.
Kabisa.
Ghorofa limeporomoka.
Na mpaka sasa uokoaji unazidi kuendelea.
Watu wengi wameendelea hili jambo alitabiri kabla.
Alizungumza madhabahuni kabisa.
Alizungumza wazi kabisa madhabahuni kabisa. Sasa unaona madhabahu inayotembea iko hapa kwa ajili ya kuendelea kupambana na hizi roho za mauti ambazo zinanyemelea taifa. Roho za mauti ambazo zinanyemelea umati mkubwa wa watu. Mwisho huu wa mwaka kuna matukio makubwa sana kutoka kuzimu ya kuvuna damu za watu. Unaona? Kwa hiyo ni wakati umefika sasa kuwepo kwa madhabahu inayotembea hapa Biafra, maana yake ni kuendeleza ile kazi ya Bwana Yesu ambayo mtumishi wa Mungu amepewa ya kupambana na roho za mauti, kupambana na roho za uovu, kupambana na roho za uharibifu katika taifa letu la Tanzania na kwa mtu mmoja mmoja.
Kabisa.
Yeah.
Kwa jambo la msingi sana ni kwamba kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anakukaribisha kwa msingi sana, na unapomwona senior pastor ameshafika hapa, basi ujue kabisa kwamba jambo liko kwenye njia. La kumalizia kabisa, nataka kuambia nini wanatutazama?
Nataka kuambia kwamba kazi hii ni kazi ya baraka. Tunahitaji kuiunga mkono. Biblia inatuambia mhubiri atakwendaje kuhubiri bila kupelekwa?
Ndio. Lazima apate nguvu ya kufika sehemu.
Lazima apelekwe. Lazima apate nguvu ya kufika sehemu.
Ndio.
Na watu watahubiriwaje bila kuwepo na mhubiri wa kwenda kuwahubiria? Kwa hiyo lazima kuwepo na mhubiri. Na mhubiri Bwana Yesu ameshatuletea mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Sasa anakwendaje?
Ndio.
Anakwendaje bila kupelekwa? Kuwepo hapa Biafra si kitu kidogo, ni gharama.
Ndio.
Kama unavyoona jukwaa hili ambalo linajengwa, stage hii ni ya kimataifa.
Gharama kubwa sana. Stage
Ni gharama kubwa sana.
kubwa sana. Kubwa sana.
Lakini ni kwa ajili ya kumheshimu Yesu. Ile kazi ambayo amemtuma. Alafu mambo ya usafiri, kuileta madhabahu hii hapa ni gharama.
Gharama pia.
Kwa hiyo niombe, mafuta yanatumika.
Mafuta yanatumika.
Na magari yatatumia vipuri mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo niombe kila anayetusikiliza aunge mkono kazi hii.
Kabisa.
Tunahitaji mkono wa shirika.
Aishike mkono madhabahu
Sadaka yako ya madhabahu inayotembea. Sasa hizi ndio kazi zake.
Ndio.
Na hapa tunapokuwa Biafra katika eneo kama hili, kumbuka wewe ambaye umetoa sadaka yako ya madhabahu inayotembea na wewe ambaye utatoa.
Ndio.
Kumbuka hapa kuna umati wa watu wengi sana ambao wamekaa gizani.
Ndio.
Nuru imewafikia.
Utaenda kuwasaidia
Utakwenda kuwasaidia kupitia sadaka yako. Watu watafunguliwa hapa. Watu watapokea uponyaji, watu watabarikiwa. Hakika wewe uliyenyoosha mkono wako kutoa sadaka ya madhabahu inayotembea, Bwana Yesu hatakusahau Lazima na wewe watu wakifunguliwa huku na ya kwako yatafunguliwa, ulitumia nia njema inayotembea iweze kutembea.
kabisa. kwa sababu ulitumia pia nia njema, kufanya madhabahu Ndio.
Kwa hiyo yeyote ambaye alitoa sadaka yake na wewe ambaye sasa hivi hujatoa, ni kutie moyo, ni wakati wa kuigusa madhabahu inayotembea kwa sadaka yako, ili kazi hii iweze kuwa njema na endelevu, na tena tuweze kupanua wigo, tufike huko kanda ya Ziwa, tufike mpaka nje ya nchi, tufike Marekani, tufike Canada, tufike Ethiopia, tufike Afrika Kusini, tufike Madagascar, kwa ajili ya kazi hii Kwa sababu Bwana Yesu amesema agizo la wazi, akasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili.
ikiwezekana mpaka nje ya nchi, kabisa. Mkaihubiri Injili.
Maana yake ni wigo wa ulimwengu mzima.
Ndio.
Kwa hiyo sio Biafra, inatakiwa Injili ifike.
kila sehemu Sawa. Nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Asante sana, na nikuache pia kaendelee na majukumu mengine. Nilikuiba kidogo tu hapa.
Asante sana.
Lakini mimi najua bado kazi zako ni nyingi sana.
Yesu ni Ndio.
mpaka ifike Alhamisi. Nitaendelea kukutafuta.
Asante sana.
Asante sana.
Hongereni sana kwa kazi njema.
Asante sana. Huyu ni senior pastor kutoka Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao kutokea Kimara Temboni. Lakini kwa sasa tuko Biafra hapa na ndugu yangu Salma binti Jumaa. Sasa hivi ninavyozungumza yupo katika maeneo ambapo jukwaa linajengwa kwa wakati huu, na anaenda kuzungumza na wataalamu ambao wanasuka jukwaa, wataalamu ambao wanazungumza kwa ajili ya jukwaa hilo. Na mimi sasa kuanzia hapa narejesha matangazo kwake Salma binti Jumaa ambaye yupo kwenye ujenzi wa jukwaa, na bila shaka kujua nini ambacho kinafanyika hapo, ni utaalamu gani. Kwamba jukwaa limekamilika kabisa. Jambo la msingi ni kwamba endelea kufuatilia Jehova Jireh TV Tanzania kupitia kisimbuzi cha Azam 006 na Star Times 455. Salma Jumaa, hii ni kazi yako sasa.
jukwaa Linatengenezwa kwa ajili ya shughuli ya siku ya Ijumaa, ya siku ya Alhamisi pamoja na Ijumaa.
Umekosa kiti, umekosa nafasi. Hapana, haitakiwi kabisa, inabidi uweze kuwahi kufika mapema. Lakini kwa ndugu zangu ambao mpo kule Dodoma, mpo Iringa, mpo Bukoba, siku bado zipo za kuweza nyie kuwezesha kufika hapa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa kabisa. Basi sawa, mtazamaji, na nikukumbushe tu kuwa tupo live kabisa kupitia platform zetu mbalimbali Instagram, unaweza ukatucheki kama Jehova Jire TV, lakini pia tuko live sasa hivi YouTube kwa kuandika Jehova Jire TV Tanzania. Kama kuna ndugu yako hayuko nyumbani anataka aone mambo jinsi yanavyoendelea hapa, mwambie ingie sasa hivi YouTube andike Jehova Jire TV, kila kitu atakiona mubashara kabisa. Niko na miongoni mwa mafundi ambao wako wanahakikisha kwamba stage yetu inasimama inakuwa imara kabisa. Habari yako kiongozi?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bernard Siame.
Hebu niambie mpaka sasa hivi mchakato umefikia hatua gani?
Mchakato unaendelea vizuri kama unavyoona jengo linavyoendelea, liko vizuri na maendeleo yetu yako yanaendelea vizuri sana.
Na yule ambaye anakutazama sasa hivi anataka aweze kufahamu mpaka linakamilika inaweza ikachukua kuanzia leo, yani mpaka litakuwa tayari imeshakuwa complete.
Inaweza kuchukua siku 2 kuanzia leo, kesho tunaweza tukamaliza. Yeah.
Na nataka kuniambia vipi kuhusiana na swala zima la light, sababu tunategemea siku ya Ijumaa sisi tunakesha hapa kuamkia siku ya Jumamosi, light za usiku, unataka kumwambiaje yule ambaye atafika hapa?
Namhakikishia kwanza usalama upo, mwanga utakuwepo, kwa tunawakaribisha sana kwa ajili ya mkesha huu. Yeah.
Na pia linaweza watu, kwa sababu tunajua ngome ya Yesu tuna watu, tuna fresh kwaya, tuna baadhi ya watu wanakuwa wengi sana, wakipanda pale juu na kucheza halitaleta rabsha yoyote.
Wawe na amani, litakuwa liko vizuri sana. Kwa hiyo tutakuwa tumeunda muundo mzuri, wala haina ileta shida yoyote. Karibuni sana.
Na pia tuhakikishe tunatuhakikisha kwa kwenye upande wa sound nini sauti itasikia. Tunataka Dar es Salaam, tunataka Kinondoni yote watu wajue kuhani yupo Biafra.
Nakwambia hivi, hii jukwaa Tanzania nzima hakuna jukwaa kama hili. Kwa hiyo tuna uhakika jukwaa liko vizuri na hakuna shida yoyote. Wachezo wanavyoweza kucheza, wanengu wanavyoweza kufanya, sisi tuko vizuri kabisa.
Basi sawa. Basi sawa, mimi kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi na jinsi ulivyoniambia pia kwenye swala zima la light, kila swala zima la light, kila kitu kiko sawa. Sasa umezungumza, lakini Beni natamani tukaone, tukashuhudie, tuone namna ambavyo hali ilivyo, ambapo watu wataanza kucheza, watu wataanza kuingia, watu wanaingilia hapa tulipo. Kwa mtu akitaka kupanda stejini anaingilia kwa wapi hapa tulipo?
Hapa tulipo tutaanzia upande wa kulia kwetu tukiwa tunaangalia tutaweka jukwaa, tutaweka jukwaa, tutapanda kwenye stage, watakaa fresh kwaya, mbele kule itakuwa kama ndio madhabahu inayofuata, mbele kule itakuwa kama ni studio ambayo inaweza kufanya mambo mengine ambayo inaweza kwa ajili ya kuchomboeza kwa ajili ya muziki.
hapa,
Yeah.
Aha, kwa hiyo pia hapa hapa pia vile vifaa vyetu nini, gitaa nini, drums zote zitakaa hapa juu.
Zitakaa hapa juu.
Aha, mmefanya kitu kizuri, mmefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo watu wakitaka kushuka ni wanashukia au wanashukia huku huku?
Watashukia, kuna baadhi ya pande mbili tumetengeneza. Kuna upande wetu wa kulia na mbele yake kule itakuwa na ngazi mbili za kupanda na kushuka. Kwa hiyo kwenye stage kama ni mwimbaji atapandia kulia, katikati akimaliza kuimba atarudia kushoto. Yeah.
I say mimi niwapongeze sana Beni, hakika ni jambo zuri. Umezungumzia, umesema kwamba hapa nchini Tanzania hamna jukwaa kama hili, hakuna stage kama. Ni sababu gani ambazo zinakupelekea wewe uweze kuzungumza maneno haya?
Sijawahi kuona jukwaa Tanzania kama hili. Hili jukwaa lenyewe la kimataifa. Hakuna jukwaa kama hili, wala sijawahi kuona katika matamasha yote ya Tanzania, sijawahi kuona jukwaa kama hili hapa. Yes.
Kwa hiyo ni jukwaa ambalo lipo imara kabisa.
Imara kabisa.
Haya, mimi nakushukuru. Mimi bado niko hapa, tunakesha hapa kuhakikisha mpaka dakika ya mwisho mambo yanakaa vizuri, kila kitu kinakaa sawa. Nitakuwa naendelea kukutembelea mara kwa mara kuona mpaka hatua ya mwisho.
Asante sana.
Haya, mimi nikushukuru sana.
Nawe nakushukuru.
Watu wamejipanga vizuri kusubiri jukwaa likamilike.
Nawakaribisha tena na tena na tena na mara nyingine tena mpaka kesho kitu kitakuwa utakiona kiko vizuri na mambo mengine yataendelea vizuri.
Sasa nikwambie, sisi kesho nataka tukae hapa turipoti Morning Dew live kabisa.
Usijali.
Mambo yatakuwa bulbul.
Kuwa na amani.
Haya basi sawa, tayari Engineer Benson ameniambia nisijali, niwe imara kabisa kwa sababu kila kitu kiko imara, kila kitu kiko sawa. Basi sawa, endelea mtazamaji, na nikukumbushe tu kuwa hutakiwi kukosa kabisa, hutakiwi kukosa siku, hutakiwi kukosa kabisa siku ya Alhamisi pamoja na siku ya Ijumaa kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa. Beni ameniambia kwamba iko imara. Mimi sio mzito, lakini ngoja Nijaribu kukaa hapa kuona namna ambavyo hali ilivyo. Yeah, kitu kiko imara, kitu kiko vizuri kabisa. Huenda ndo kwanza unafungulia TV yako unajiuliza ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea ndani ya Jehova Jireh, ni kitu gani kikubwa. Nachotaka kukwambia ni mkutano mkubwa kabisa ambao utaongozwa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha siku ya tarehe 21 na siku ya tarehe 22. Ni mkutano mkubwa wa kuweza ambao utafanyika hapa katika viwanja vya Biafra, na siku hiyo pia mtumishi wa Mungu atafanya maombi maalum kabisa kwa ajili ya kuombea uchaguzi wa serikali za mtaa. Tunafahamu itakapofika Novemba ya tarehe 27 nchi nzima tutafanya uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ataombea uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini panapo majaliwa mwakani tutashiriki katika uchaguzi mkuu ambao ni uchaguzi wa diwani, uchaguzi wa mbunge pamoja na uchaguzi wa rais. Kwa hiyo pia itakuwa siku maalum, lakini pia wewe ambaye unatazama hapa utapata fursa ya kuja kushika madhabahu hii kwa namna moja ama nyingine. Basi sawa, tuko bado hapa katika viwanja vya Biafra kuhakikisha kabisa kila kitu kinakaa sawa na hutakiwi kukosa. Tumesikia baadhi ya makuhani hapa wanazungumza, wanasema kwamba siku hiyo utafunguliwa. Kama ulikuwa huna matumaini, hakika matumaini utayapata. Nimeungana hapa na mwenzangu Peter Passion kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawahabarisha wale wanaotizama sasa hivi maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Mbona umekaa mbali sana?
Mbona nimekaa mbali?
Mbona umekaa mbali? Mbona umekaa mbali?
Nikusogelee?
Sogea kwenye madhabahu.
Na madhabahu inatembea.
Sogea kwenye madhabahu. Sogea kwenye madhabahu.
Na furaha kwa kwanza kuangalia madhabahu hii.
Mimi nimekuwa wa kwanza kuigusa na nimeigusa, mimi nimekuwa wa kwanza kuigusa.
Kuigusa.
Madhabahu inayotembea nimekuwa wa kwanza kuigusa. Jambo la msingi nikwambie kwamba hii ndio jukwaa inayojengwa hapa mitaa ya Biafra Kinondoni, na siku ya Alhamis tarehe 21 na tarehe 22 tunakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila jambo linakuwa jema kabisa. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao, inafanyika baraka kubwa sana hapa Salma Bijuma.
Na kitu ambacho Peter ameweza kunieleza engineer ambaye anaongoza shughuli hii hapa Benson, ameniambia hili ni jukwaa imara, na katika kutengeneza kwake majukwaa miaka yote hajawahi kukutana na jukwaa la kimataifa lililo bora kama hili ambalo tunalifunga hapa Biafra siku ya leo.
Kabisa, hili ni jukwaa ambalo nguvu ya Mwenyezi Mungu ipo hapa ndani, kwa sababu madhabahu inayotembea nguvu imepatikana kwa Watanzania. Natamani Salma niangalie imekuwaje.
Liko imara, liko imara, liko imara.
Mimi ni fundi. Mimi ni fundi. Kwa hiyo najaribu kuangalia vitu vinavyokaa inakaaje.
Unataka upande hapo, usije ukaanguka.
Unajua hii baadaye inaenda kuwa juu, inasimamishwa juu.
Inasimamishwa, inakuwa juu.
Mimi haya mambo ni mambo yangu ya kiufundi. Kwa hiyo madhabahu inayotembea ndo kama hivi unavyotazama. Ukiangalia kule nyuma kabisa, ndugu yangu Flavius, tayari nguzo zimesimama kule baadhi. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kizuri sana Salma.
Na Benson pia amenihakikishia pia kwenye upande wa lights Peter, amesema kutakuwa kuna mwanga wa kutosha. Unafahamu siku ya Ijumaa sisi tutakuwa tunamkesha hapa ambao tutaanza majira ya saa 12 kamili asubuhi mpaka pana kucha asubuhi. Tutakuwa hapa kwa ajili ya mkesha wetu mkubwa wa kuunganisha
mbingu na nchi au mbingu na ardhi.
na ardhi
Kwa hiyo jambo la msingi sana nikwambie kwamba wewe ambaye unatazama Jehova Jireh TV Tanzania wakati huu ni kwamba siku ya tarehe 21 na tarehe 22 utapata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwa uzuri kabisa.
Habari ndo hiyo.
Na jambo la msingi nikwambie kwamba tarehe 21 ni siku ya Alhamisi.
Itakuwa siku ya Alhamisi.
Yaani hiyo ilikuwa hizi namba mbili zikalili. Yaani 2 1 na 2 2. Yaani kwa 2 2. Unanielewa si?
Na mimi nakuelewa.
Kama una mbili umeshanielewa.
Nishakuelewa.
Kwa 2 1 kwa 2 2. Yaani tarehe 21 tarehe 22 ni siku ambayo ilikuwa uzikumbatie sana. Yaani wiki hii hata kama una dharura hapa katikati, basi hakikisha unafanya vitu vyako, lakini siku ya tarehe 21 na tarehe 22 haukosi, kwa sababu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha
baba lao muonaji na mwalimu
akiweka mguu wake hapa kwenye hii ardhi ya Biafra hii, chochote ambacho kilifichika humu ndani utakiona. Kuna watu pale, nilikuwa nikumbushe kitu kimoja. Wakati tuko pale viwanja vya Zaki ya Mbagala, kuhani alisimama jukwani akasema kuna duka moja naliona limefuga nyoka ndani yake. Unakumbuka hiyo?
Sasa na Na pia Peter, research ambayo nimeona toka nimefika hapa asubuhi, watu wa maeneo haya hapa jirani wamefurahi sana, ambapo mtumishi wa Mungu kuhani kuamua kufanya mkutano huu ndani ya siku mbili.
watu yuko wapi, yuko wapi?
Wamefurahi sana, kila mtu sasa, tulikuwa tunatamani kuwa ni tumuone Biafra. Tulikuwa tunatamani kuhani afike hapa Biafra, afike Kinondoni. Sasa hatimaye mwamba anatua Alhamisi.
Mwamba huyu hapa.
Mwamba huyu hapa.
Mwamba huyu hapa. Kutokea Kimara Temboni mpaka viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam. Mimi ni Peter Passion, Na Salma Jumaa, lakini pia jukwaa linazidi kuimarika juu, linapanda. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu mpaka kufika Alhamis, kila kitu kitakuwa kizuri zaidi.
Sasa na nilikuwa pia naongea hapa na engineer mkubwa ambaye anasimamia hili zoezi, Bwana Branson, amenihakikishia, ameniambia Salma ni leo, lakini siku ya kesho hata Morning Dew na vipindi vyote ambavyo vinaendelea ndani ya Jehova Jireh TV tutaanza kufanya sisi testing hapa Kwenye jukwaa Juu kabisa.
kwenye jukwaa. Juu kabisa, juu.
Ameniambia vyote vinawezekana. Kwa hiyo siku ya kesho pia mambo yatakuwa mazuri, na sisi tunakesha hapa, tuko hapa, tutakaa hapa, na siku ya kesho tunamkia hapa hapa katika jukwaa hili. Tunaona baadhi ya viongozi wa Ngome ya Yesu Kristo, baadhi ya makuhani, wasaidizi wa makuhani wakiwa wapo wanaelekea kwenda kukagua na wenyewe jukwaa hili ambalo linategemea mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha analizindua rasmi hapa katika viwanja vya Mbagala. Unashuhudia Peter?
Na nimeshuhudia pale, namuona mwenyekiti wa kanisa, lakini pia naona senior pastor, namuona kuhani Joshua Kisaka, kuhani Heaven Light, katibu Debora pia nimemshuhudia pale. Kwa hiyo watu wanaenda kutazama na kukagua Kwamba hili jambo linaenda vizuri.
Wanaenda kutazama. Ngome ya Yesu.
Umemwona Tiara?
Nimemwona Madam Julie, Madam Julie naye anahakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, lakini tuko na kuhani Neema.
Umemwona Umemwona kuhani Neema?
Naye yupo.
Yuko hapa.
Yupo.
Timu nzima.
Madhabahu leo ndio hapa
Iko hapa. Yote iko hapa. Kwa jambo la msingi sana kwamba hakikisha kwamba haukosi siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa, siku mbili ambazo zimesheheni baraka kubwa sana. Mimi ni Peter Passion. Yes, kutokea hapa viwanja vya Biafra niko na Salma binti Jumaa. Bila shaka, bila tatizo lolote lile, kila kitu kitakuwa kizuri zaidi.
Kila kitu kitakuwa kizuri, lakini pia ni fursa kubwa kwa wale wafanyabiashara. Tunasema kuhani pia anafungua fursa kwa wafanyabiashara. Siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa tunategemea hapa patakuwa pana wafanyabiashara wengi sana kuanzia majira ya asubuhi mpaka majira. Leo tuko hapa, lakini kwa muda ambao tumekaa hapa tumeona wafanyabiashara wamefurahi.
Ndio.
Na tumeweza kuwaungisha kwa kile ambacho tumeweza kununua.
Kabisa. Nikupe siri moja Salma. Hapa viwanja vya Biafra huwa kuna mnada unafanyika siku ya Jumamosi.
Wewe mtoto wa Kinondoni.
Nikwambie vitu nikupe vitu.
Wewe nipe.
Hapa huwa kuna mnada unafanyika siku ya Jumamosi. Sasa huu mnada, wewe ambaye unafanya biashara na uko katika manispaa hii ya Kinondoni, jambo la msingi ni kwamba jiandae siku ya Alhamisi na Ijumaa ili Jumamosi ukapiga biashara.
Habari hiyo. Na mimi nataka kusema Usipende kuhadithiwa, wewe njoo fika hapa mwenyewe.
Changamka.
Tumeshuhudia Peter, watu wengi waliweza kufunguliwa Mbagala, waliweza kufunguliwa Kijitonyama. Kuna mama alikuja pale analia sana akasema, kuhani, mimi ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini kwa namna moja ama nyingine nimepokea na umeweza kunisaidia.
Kabisa.
Sasa usichelewe, fika hapa Biafra ili kuhakikisha kwamba unapokea neema, unapokea baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Na nikwambie kabisa kwamba ni mkutano mkuu kabisa ambao unahusika na unahusisha na unahusu. Unaelewa vizuri hicho? Ni kwamba ni mkutanisho wa mbingu na nchi au ardhi.
Mbingu na ardhi.
Nilikwambia awali kabisa kwamba huu tuko mwisho wa mwaka. Kwenye mikoa mingi mvua zinanyesha, watu wanapanda mazao, lakini kuna watu wanapanda maheka na maheka, lakini wanavuna kidogo sana. Sasa jambo la msingi ni kwamba wewe uko mjini jijini Dar es Salaam, lakini pia kuna mtu ambaye yuko mkoani. Nguvu ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kupitia kwa Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mkuu aliye hai, nuru halisi, inafika huko ambako waliko.
Ndiyo.
Hata kama utakuwa umekwama kabisa, umekwama kabisa, basi hakikisha kwamba sadaka yako utakuwa unaiweka katika madhabahu unayotembea, unatazama TV, redio zetu za Baraka, unafuatilia matukio yote ya kutokea hapa Biafra. Unaweza ukajiungamanisha moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba katika mkesha huu itakuwa ni jambo jema kabisa ambalo linakuwa jambo zuri kabisa. Na mimi nikwambie kwamba ili uweze kubarikiwa lazima uzitafute baraka.
Lazima uzitafute baraka, lazima uzitafute baraka. Lakini pia tuna mkesha huu wa siku mbili, pia utakuwa pia mkesha pia tutaweza kuliombea pia na taifa, kwa sababu tumeona kuna matukio mengi ambayo yanaendelea, kuna matukio ya utekaji Peter, siku hadi siku yanazidi. Leo asubuhi kuna habari nimetoka kuipata inatokea kule visiwani Zanzibar. Kuna mama mtoto wake alikuwa anaenda shule, akashangaa kwa nini mtoto wake hajarudi nyumbani. Katika kufuatilia huku na huku kuna huku ikasadikika kwamba mtoto wake amebakwa, yani amebakwa mpaka kupelekea hatua ya kupoteza maisha. Yani wa baadhi ya watu ambao wenye nia ovu tunasema. Sasa hawa watu inabidi tuje tuwaombee hapa Biafra.
Wasio na utu.
Wasio na utu.
Huu ni unyama kabisa.
Ni unyama kwa vizazi vyetu, kwa watoto wetu ambao hawa tunawategemea ni taifa la leo. Mimi kama zote nasema taifa la leo. Kwa hiyo sasa ni vema kuja hapa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ibada ya siku hizi mbili.
Na kabisa nikwambie kabisa kwamba kama kuna mtu anaweza katendewa vitendo vya kinyama kama hivyo kwenye familia yako, kama kuna mtu anaweza kafanya vitu vya hovyo katika familia yako, basi hakikisha kwamba wewe unakuwa sehemu ya kuombea pia kizazi chako, kwa sababu wakati tunaliombea taifa, uwe sehemu ya kuombea pia familia yako, iwe sehemu pia ya kuombea Nchi, kwa sababu unapoombea nchi unamuombea kila mtu. Yaani nchi ni watu na vitu vyake, ni watu na vilivyomo ndani ya nchi.
Sahihi.
Kwa unaombea kila kitu, kwa utaombea ardhi, utaombea sijui kila kitu ambacho kinakuwepo, hadi serikali ya nchi yako unakuwa unaiombea. Kwa hiyo unajua ukiombea serikali kuendelea kuweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, maana yake amani inazidi kutawala. Salma Jumaa. Haya mambo ambayo yanafanyika, mambo ya ubakaji, utekwaji, ulawiti na vitu vingine vinatokea kwa sababu watu hawana imani na Mwenyezi Mungu.
Ya ubakaji, ulawiti, Na pia kwa nini tunaombea uchaguzi wetu wa serikali za mtaa? Tumeona sipendi kikitu, tumeona kwamba katika kuelekea, yani watu wameshaika slogan hiyo, kuelekea katika uchaguzi panatokea kupotea kwa watu, panatokea mauaji. Tumeshuhudia kuna tukio limetokea, mtu amechukua viungo vya mtu wiki iliyopita. Kwa sasa inabidi tuje Watanzania wote tukae hapa Biafra, tuliombee taifa letu, tuombee uchaguzi. Kama kweli kuna watu wana nia ovu wanafanya hivi vitu kwa ajili ya kupita katika nafasi zao, hakika ni siku ya kuwatokomeza Alhamisi na Ijumaa.
Mimi nashukuru sana kwa sababu taifa la Tanzania lina rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye anajua kabisa kwamba kinachofanyika chochote kile lazima pia Mwenyezi Mungu umuombe kwanza. Na ukishamuomba maana yake kila kitu kinaenda kwa usalama zaidi. Sasa kama rais na raia namba moja, yule rais ndio raia namba moja kwenye nchi. Maana raia namba moja nafahamu kabisa kwamba ili nifanye kitu lazima nimtangulize Mwenyezi Mungu mbele, ndio zini nifanye. Wewe raia wa kawaida, si ndio? Wewe una kwa nini usimuombe Mwenyezi Mungu?
Kwa nini usimuombe Mungu?
Pale ambapo unatamani kufika lazima uchukue hatua kubwa ili uweze kufika kwa urahisi sana.
Sahihi kabisa.
Ili uweze kuanza moja, lazima kwanza uanze kupiga hatua ya kwanza. Kama huwezi kupiga hatua ya kwanza, maana yake huwezi kupiga hatua ya pili.
Ndio.
Sasa ili uweze kupiga hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu mpaka ufike eneo kubwa zaidi, lazima kwanza ujue kabisa kwamba Afra jijini Dar es Salaam. Mimi natamani sana hii madhabahu leo ingepanda, nikapanda juu kwenye madhabahu. Hatari Salma.
Lakini kama umehangaika kwa muda mrefu, umekata tamaa katika jambo lolote ambalo linakusumbua katika maisha yako, usikose siku ya Alhamisi pamoja na Ijumaa tarehe 21 na tarehe 22. Mwamba atakuwa hapa, mtumishi wa Mungu, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kutoka Kimara Temboni mpaka katika viwanja vya Biafra atakuwa hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe ambao unapitia na changamoto mbalimbali katika maisha.
Unajua shida moja ya Watanzania, tunakuwa kama wakina Tomaso. Huwa hatuamini mpaka tutazame. Hatuamini mpaka tuone.
Ndio.
Na ndio maana nakwambia wewe ambaye umekuwa ukimsikiliza tu kuhani kwenye kupitia redio, labda Bomba FM, Passion FM, Chipuka FM, Care, Raise na redio zote zile ambazo ni za Baraka Classic, wherever.
Ndio.
Zote zile ambazo, lakini pia hata kupitia mitandao ya kijamii ile YouTube channel zetu za Fresh Spring Fellowship na YouTube nyingine pia. Unaweza ukawa sehemu ya kushuhudia siku ya Alhamisi kwamba natamani nikamuone kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Unajua kuna watu wanasikiliza afu wanajazwa maneno pembeni. Hawajawahi kushuhudia kile ambacho kuhani Musa yuko nacho amekibeba, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kupitia kwa Yesu Kristo nuru halisi. Namna ambavyo atafanya kazi siku ya Alhamis, namna ambavyo atapiga moto hapa, namna ambavyo atafichua fichua vitu ambavyo vimefichika hapa. Hakikisha kwamba unafika siku ya Alhamis, lakini pia natamani sana usije peke yako.
Usije peke yako, njoo na familia.
Unajua kwenye familia mnaweza mkawa watu 25. Wote mko smart.
Mimi Mama Salma anatoka Arusha anakuja.
Lakini mmoja Tayari.
Tayari.
Mama Banana Facet.
Mama Banana ameniambia Jumatano Nikampokee.
Yuko hapa. Ndio.
Nikampokee pale Shekilango kwa ajili ya kuhakikisha Alhamisi anakuwa hapa, na anataka mwaka ukianza mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amfungulie. Akaniambia sasa binti yangu kama umefunguliwa mimi ni nani nisifike hapo?
Mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Nikwambie kitu. Unajua mwanzo wa mwaka ukianza, kila mmoja anakuwa na mipango yake. Mimi natamani niweke pesa. Mimi natamani nifanye jambo fulani. Mimi natamani nioe, mimi natamani nijenge, mimi natamani ninunue gari, mimi natamani nifanye kitu fulani, natamani nione watoto. Kila mmoja anaweka mipango yake.
Ndio.
Lakini sasa ikifikia miezi kama hii, anajaribu kuangalia kwenye ratiba yake vile ambavyo vichora. Kimefanikiwa kitu gani?
Hapo sasa.
Sasa kama hakijafanikiwa, okay, unatutazama sasa hivi, maana yake ni kwamba nikwambie kabisa ili uweze kuwa sehemu ya watu wanaouona mwaka 2025 na mipango yako iweze kwenda vizuri sana. Jiandae na mikesha kama hii, jiandae na mikutano kama hii. Ikishindikana, njoo Kimara Temboni ngome Yesu Kristo, alafu vile ambavyo unavichora, vichore kabisa bana. Mwaka 2025 nataka niwe naika bukubuku Ushawahi kusikia mtu wa hivyo?
kila siku. Nimeshaona
Ushawahi kuona mtu anaweka hela kwenye kibubu na anakivunja hata wiki haijafika.
Watu wanakuwa na Zao wanaandika malengo yao.
Anaweka.
Lakini pia kama unavyoona uwanja, tunatamani sana siku ya tarehe 21 uwanja wote huu ujae. Kwa sababu hata habari hapa nilikuwa naambiwa na baadhi ya makuhani, usiku wa leo kuna watu wanatoka ndani ya ngome ya Yesu Kristo watakesha hapa kwa ajili ya maombi maalum. Tunaomba kwa ajili ya kuelekea hizi siku mbili za mkutano mkubwa ambao utaongozwa na kuhani Musa huko paka hapo. Kwa hiyo sasa huu uwanja wote tunatamani ujae. Kwa hiyo hutaki, yani kikubwa ni kuwahi.
Kabisa.
Ukichelewa imekula kwako.
Na mimi natamani sana kwamba wakati huu jukwaa linajengwa bado viti havijapangwa. Viti vikishapangwa utajua nafasi yako ni ipi. Unajua nilivyokuwa kwenye mkutano wa uliofanyika pale Kijitonyama na ule wa Mbagala. Kuna mama mmoja alikuja saa 2 asubuhi.
usiku Asubuhi.
Asubuhi. Nikutana naye pale, ananiambia mimi nimekuja kuwahi nafasi lakini naenda kazini. Unanielewa hicho kitu? Akaacha kitambaa chake akafunga hapa kiti hiki na kiti hiki. Akaacha pale. Nikamwambia mama, hapa uko salama, umeshaweka nafasi yako.
Umeshaweka nafasi yako.
Umeelewa? Akaondoka. Akaenda zake kazini. Baadaye amerudi kama mida ya saa 9, 9 inaenda saa 10.
Na ndio muda wetu kwa sisi tunaanza jambo letu.
Yes. Akafika pale, ameenda sema sasa, akarudi kuangalia kiti changu kiko salama. Akaweka nafasi yake pale, naenda kubadilisha nguo nijiandae na familia yangu sasa tuje.
Tuweze kufika.
Kwa akaweka ile nafasi yake kama viti vitatu hivi vinne. Sasa mimi na familia yangu sina familia kubwa hapa mjini, lakini hivi viti vitanitosha na familia yangu. Akawahi mbele kabisa lile eneo. Kwa hiyo akapata nafasi ya kupata kuwahi mapema. Kwa hata mtu mwingine ambaye Alhamisi atakuwa sehemu yake ya kazi na anawaza kwamba da, itakuwaje mimi nitakuja kazini nitachelewa mimi, si ndio? Nikwambie kabisa, unaweza wakati asubuhi unaenda kazini, pita kwanza hapa, angalia nafasi yako, weka alama ili mtu watendakazi wapo watakwambia bana, okay, wakisema kuna mtu kaweka nafasi yake ambaye hapa hii nafasi ni ya mtu pia. Kwa unaweza kupata nafasi ya kuwahi mapema zaidi na uweze kuhudhuria kwa uzuri kabisa.
Katika mkutano mkubwa. Na pia asubuhi wakati pia tumefika hapa, kabla hatujaungana na watazamaji wanaotazama, nilikuwa najaribu kupita kuangalia mazingira ya Biafra hapa yakoje. Kuna duka moja nikapita, duka wanauza spare za magari. Kasa jamani, tunasikia mtumishi wa Mungu anatua pale Hamisi, nikamwambia ndio. Ah bwana, kuna mzee alifika pale. Akaambia nimeona kuna stika zimebandikwa mtaani kwamba kuhani atakuwa Biafra siku tarehe 21 tarehe 22. Akasema mimi sitakuwa maeneo haya, nitaondoka. Tukamwambia mzee kuna tatizo gani? Ah mimi jua wanasema ni mtu ambaye anafanya gani, mimi naogopa, mimi sitakuwa maeneo haya. Wakaniambia dada tuna sababu kwa nini amezungumza hata kuwepo siku hizi Kuna kitu.
Kwa nini hata kuwepo? Kwa nini anataka kukimbia?
Anaogopa.
Kwa nini anaogopa?
Nikamwambia kaka mtesi na
Kwa nini ukimbie?
Kwa nini ukimbie?
Yaani chumba kinakuja wewe unataka kuondoka uende wapi? Na sasa ngoja nikwambie, Yesu ataondoka, ataenda nyumbani kwake. Yaani kuhani Mungu amempatia nuru ya kutazama.
Ndio.
Amempatia jicho la kuona. Jana kuna mama mmoja alinyanyuliwa kwenye ibada. Akamwambia njoo nyumbani kwako kuna nani? Kuna mtu fulani, kuna ndege fulani yupo pale. Mwambie mtu aende. Imagine ndege.
Ndege.
Bird. Sio aeroplane, si ndio? Wale kweche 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 kweche. Wale ndege wale kweli kweli. Sio ndege wale za kupanda hivi. Ndege huwa anaingia.
Ndege mnyama.
Ndege? Ndege. Umenielewa? Nenda kule. Kuhani alionaje yule ndege? Jiulize hicho kitu.
Ni nguvu ambazo Mungu amempatia kuhani Musa.
Sasa huyo mtu ambaye yupo kwenye taasisi au kwenye ofisi ya magari kuuza auto spare parts na vitu vingine, anakimbia.
Anakimbia.
Mungu akimbiliki.
Alafu akaambia hivi, mnajua mambo ambayo aliyofanya Mbagala? Akaambia kwani mzee kuna tatizo gani? Kwa hiyo mimi nikamwambia sababu niko ngomeni muda mrefu naelewa. Nikamwambia kuna something wrong, kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kuna kitu kipo.
Kuna kitu ambacho kipo.
Anataka kukimbia.
Anataka kama kukimbia.
Ana vitu vyake.
Hata sisi leo tumepata wasiwasi sana, tunasubiri siku hiyo na tutafanya juhudi zote awepo hapa. Nikamwambia basi tusubiri tuone hali itakapokuwa.
Na tuambie kabisa kwamba kama mtu yote ambaye amekuwa akipata shida, kuna mtu yote amekuwa akipata wasiwasi, mtu yote ambaye amekuwa anawaza kwamba itakuwaje, kama hujawahi kuiona nguvu, yani mtu ananyanyuliwa na kuvuliwa uchawi. Maana sikiza, mimi sifichi uchawi, wengine wanasema ulozi, mimi natumia neno uchawi. Jitu la mbinguni, kerubi, linakuja viwanja vya Biafra hapa.
Habari ndo hiyo.
Yani unajua ile mwamba huyu hapa. Hakika itakuwa ni jambo kubwa sana. Kimara Temboni inahamia yote hapa viwanja vya Biafra Kinondoni.
Inahamia hapa.
Mimi jambo la msingi sana ambalo nakuambia wewe ambaye pia unafanya biashara, na unajua Kinondoni, ukijaribu kutazama manispaa Kinondoni ni eneo ambalo wakazi wengi ni wafanyabiashara wa maeneo mbalimbali.
Maeneo haya wengi ni wafanyabiashara
wa magari, unajua unauza magari sana, mapikipiki, mabajaji, watu wana ma apartments na watu wanafanya mabiashara Vitu vya ndani, maduka na nini, wako wengi sana hapa.
Maduka ya nguo.
Lakini kuna watu wanasafiri kwenda China, Dubai kununua vitu, lakini wanafeli katika kupata kile ambacho wanaweza kukihitaji.
Ndiyo.
Lakini nikwambie kabisa kwamba ili uweze kubarikiwa lazima ujione sasa unaipata nuru halisi.
Ndiyo.
Mimi nimwambie kwamba mtu yote ambaye anatakiwa kuiona nuru halisi basi afike ili aweze kubarikiwa zaidi.
Hakika ni jambo jema kabisa, lakini kama we ni mfanyabiashara kwa namna moja ama nyingine, hakikisha ndani ya siku hizi mbili unaweza kufika hapa. Basi sawa.
Bana amefika kwa ni Joshua Kisaka.
Kwa ni Joshua Kisaka.
Yupo bado katika watu ambao watalala hoi, watalala wamechoka, lakini sio kutoka huko kwa kazi njema ni kuhani Joshua Kisaka.
Ndiyo.
Ana sweti. Pole sana na kupambana.
Hii kusweti ni kwa sababu ya kazi ambazo zinaendelea hapa uwanjani.
Ndio.
Kama ambavyo unaona hatuwezi kukaa sehemu moja, tunapita huku na kule kuhakikisha jambo linaenda vizuri.
Ndio.
Na niwaendelee kuambia tu kwamba naona timu Jehova Jireh wametia timu hapa, lakini pia Bomba FM wanatupata vizuri, Passion wanatupata vizuri, lakini kadhalika Classic wanatupata vizuri. Hii ni moja kwa moja kutoka hapa.
Tuko live.
Tuko live uwanjani.
Redio zetu zote za Baraka.
Zote kabisa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba maandalizi yanaenda vizuri, kila mmoja aandae kuvunja kabati. Huwezi kuja, yani huwezi kuja mahali kama hapa kwenye uwanja mkubwa kama hivi, eneo kama hili, mtoko mkubwa kama huu, alafu ukaja kama ulivyokuwa asubuhi. Yani vunja kabati, toka kivingine, suti, piga suti.
Ndio.
Yani ile gauni ambayo Salma hujawahi kuvaa siku zote, sasa ndio vaa.
Vae.
Yani ndio vaa sasa kwa sababu kuna jambo.
Kuna kitu mimi natamani kufahamu kutoka kwako kwa Kisaka. Siku hiyo utaperform kidogo, tutapata burudani kidogo kutoka kwako.
Maana wewe ni mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji.
Nitaimba. Nitaimba na niseme tu kwamba ninao wimbo mpya ambao nitauimba hapa kwenye uwanja huu. Niwaambie tu watu
Kwa hiyo ndo tunasema una launch rasmi.
Yes.
Unauzindua
Unauzindua rasmi.
Kabisa, ninao wimbo mmoja mzuri sana ambao nitaimba na Watanzania.
Hakika mimi naona kama nyimbo itakuwa ina baraka kubwa. Madhabahu inayotembea rasmi tumetoa Biafra na wewe unazindua.
Na wewe unazindua nyimbo.
Kabisa. Madhabahu inazinduliwa, wewe unabakije nyuma? Kwa na mimi nitazindua. Ingekuwa tayari tushaufanyia labda video,
Labda utupe kidogo au sasa hivi vipi?
Uko live?
Niko live, naweza nikawapa kidogo.
Tupe kidogo.
Walau kidogo tu. Sema neno, usinyamaze Yesu. Yesu akisema neno siku hiyo, huwezi kuondoka na kansa, huwezi kuondoka na sukari, huwezi kuondoka na pressure, yani huwezi kuondoka na
Huwezi kuondoka na kansa kabisa, wala HIV,
Chochote kile.
mizigo. Kwa sababu tayari Yesu ashasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Kama unavyosikia. Nikwambie kitu Salma, sisi leo tumepata bahati ya kusikiliza nyimbo ambayo itaperformiwa siku ambayo madhabahu
Tumepata bahati kubwa sana. Kwa mara ya kwanza.
Classic FM 101.1, lakini pia Chipuka FM 101.6, Bomba FM pia kutoka Zanzibar kule, lakini pia na redio nyingine zote za Baraka zote. Lakini wewe tunasema kwa Jehova Jireh TV Tanzania, huyu ndio mwimbaji ambaye hii ni exclusive,
Inasikika live kabisa.
inasikika live. Sema neno.
Sema neno.
Sasa siku hiyo pia mwambie Mwenyezi Mungu aseme jambo kwenye kuianza biashara yako. Unajua siku hiyo kuna mtu anatamani biashara yako, mimi kila nikianza biashara haziendi, na mimi nianze biashara, madhabahu inatembea, nizindue biashara, nataka nipate mtoto.
Natamani nipate mtoto.
Kuna mtu ana mtoto mmoja anatamani angalau mtoto wawili, kila akipambana mtoto apatikane.
Acha mimi nikupongeze sana, nikupongeze sana kwa Kisaka.
Sasa sema neno.
Tunaisubiri kwa hamu kubwa sana. Sema neno, zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wa madhabahu ya Yesu Kristo, kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Mwalimu.
Sasa imagine nyimbo hii kwenye saundi kubwa inakuwaje?
Hatari.
Unajua madhabahu inayotembea, wakati Yesu anaendelea na huduma, alikuwa kwenye mkutano.
Ndio.
Akida mmoja alimfuata akiwa tayari mfanyakazi wake amekufa. Akamwambia mimi nimepatwa na shida. Watu wakamwambia Yesu, huyu anastahili kutendewa mazuri, anastahili kutendewa mema. Kwa sababu gani? Alijenga nini? Sinagogi.
Wakati Yesu anataka kuchukua hatua aende akaingia nyumbani mwa yule mtu. Alipokuwa anaenda kuingia, akamwambia haustahili kuingia chini ya dari langu. Sema neno moja tu na mtumwa wangu atafanya nini? Atapona, kwa sababu hata mimi nina wafanyakazi chini yangu. Nikiwaambia fanya hili wanafanya, nikiwaambia fanya lile wanafanya, nikiwaambia nenda kule wanaenda. Kwa akamwambia Yesu, sema neno tu. Kwa hiyo wimbo huu Yesu aliposema neno, akasema imani yako,
Ndio. Watu wakapona. Watu wakapona.
watu wakafunguliwa.
Tunategemea siku hiyo kwenye saundi kubwa ambayo itafungwa hapa, tutasikiliza live.
Ndio.
Na mimi sio mtu wa kupanda panda sana kwenye madhabahu.
Lakini utapanda.
Mambo yakishaanza, ikiperformiwa hiyo nyimbo, utajua nimetokea wapi Salma.
Lazima na wewe useme neno.
Utajua nimetokea wapi Salma, utajua.
Na unajua kwenye mkesha huo siku ile kutakuwa na surprise nyingi sana ambazo inawezekana watu hawajazijua.
Ndio.
Ndugu yangu hapa Peter aliniambia kuna ugeni utakuja hapa, utaungana na kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio.
Ndio.
Lakini pia kuna waimbaji mbalimbali ambao watakuja hapa, tutaungana nao siku hiyo.
Ndio.
Sasa sitaki kuwataja leo kwa sababu nikiwataja leo yawezekana ukaanza kunani. Kwa hiyo tunataka kwamba wale waimbaji tena wakubwa kuanzia kesho tutawaweka hadharani.
Ndio. Kuanzia kesho
Tutawaweka
Kuanzia kesho.
tutaweka hadharani.
hadharani. Na kama ambavyo unaona mambo yanavyoenda, kesho utakuta hapa mabadiliko mengine. Kwa hiyo utakuta red carpet tayari. Kwa hiyo unaweza ukaja tu hapa kwenye hivi viwanja ukakanyaga siku hiyo, ukishakanyaga tu na ukajikuta umepona, umefunguliwa, umewekwa huru.
Kabisa. Kabisa.
We, kama kuna mambo yalikuwa bado hayajakaa vizuri, ukajikuta yamekaa vizuri kabisa. Kwa mimi nikushukuru Peter.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni nini inaitwa?
Exclusive.
Exclusive ambayo tutaifanyia hiyo siku ya mkesha.
Hakika sisi tumefurahi sana kwa Kisaka.
Salma, nikikwambia mimi nitakuwa na nyimbo, hutaniamini.
Na mashaka na wewe. La, wewe ucheze danadana.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo.
Hautaki kuwa na mashaka na Peter kwa sababu unajua Mungu alivyo anaweza akakufanya wewe ukawa mhubiri.
Ndio.
Mungu alivyo anaweza akakufanya wewe ukawa mwimbaji. Mungu alivyo anaweza akakufanya wewe ukawa kiongozi mkubwa sana, kwa sababu Mungu ameweka vitu vingi ndani yetu.
Ndio.
Kwa hiyo saa ikifika ya kuvitoa vitoke, vinaweza vikatoka.
Vinatoka.
Ndio.
Na hausubiri kwamba yani hausubiri kwamba vimetokaje.
Na vikawabariki watu.
Ndio.
Unajikuta tu tayari umeingia kwenye hiyo life, alafu unaiishi. Leo ukimuona kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha hajazaliwa akiwa mhubiri,
Ndio.
Sahihi.
hajazaliwa akiwa yeye ni muonaji, hajazaliwa akiwa yeye ni mtumishi, lakini leo tunaona maelfu kwa maelfu wanafunguliwa, wanapona, wanabarikiwa, wanawekwa huru.
Ndio. Wanaponywa.
Nini kinachotokea? Maana yake ni nini? Ni kwamba tayari Mungu amemfanya awe chombo cha kuwasaidia wengine.
Kabisa.
Ndio.
Wewe ukija una ugonjwa, akikuwekea mkono unapona. Kwa sababu maandiko yanazungumza wazi kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Unapona. Ndio.
Kwa nini maandiko yanazungumza hivyo? Nani anayezungumza hivyo? Nani anayekuwa anatoa ile afya? Anayetupa afya ni Yesu. Na kama Yesu akitupa afya, hakuna wa kuondoa ile afya.
Kweli.
Kwa hiyo afya ambayo Mungu anakupa, yeye ndio anajua hata idadi ya nywele zako, yeye ndio anajua hata idadi ya miaka yako. Wewe unaweza ukajua miaka ambayo umezaliwa, lakini unaweza huwezi kujua kwamba wewe kwenye miaka ambayo iko mbele yako ni miaka ngapi utakuwa unaishi.
Ni mingapi?
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Yesu anatuwazia, kwa sababu mawazo ya Mungu ni mema siku zote.
Unaishi.
Kabisa.
Yeye anatuwazia mema. Ijapokuwa wanadamu wanaweza kuwazia mabaya, lakini Mungu anakuwazia mema.
Ndio.
Mungu anakuwazia uwe na afya njema, uwe na upate pumzi safi,
Kabisa. Ndio.
Ndio.
anakuwazia wewe uinuke. Lakini mwanadamu anaweza akakuwazia mabaya, lakini Mungu anakuwazia kila ukiamka ni Mungu amekuwazia uamke kesho.
Kabisa.
Ndio.
Kila ukiamka ni Mungu amekuwazia kesho uwe na afya njema.
Njema.
Hivyo hivyo ni kwamba ulivyo na afya njema ndivyo na baraka zinavyoendelea kuwa juu ya maisha yako.
Kabisa. Huyu ni Kuhani Joshua Kisaka ambaye tuko naye hapa viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam. We mkazi wa Kinondoni, karibu sana, kwa sababu ukifika siku ya Alhamis basi baraka ziko juu yako. Tunasema baraka kede kede.
Mimi nataka tufanye jambo moja.
Ndio.
Tuzungumze na Watanzania. Wapige simu moja kwa moja.
Wapige simu.
Tuongee nao.
Wapige simu moja kwa moja.
Watanzania.
Watanzania.
Wapige simu.
Watuambie. Inawezekana unatazama huko Mwanza.
Ndio.
Inawezekana unatazama huko Mtwara.
Ndio.
Uko Arusha.
Inawezekana Uko Arusha, inawezekana wewe Inawezekana uko nje ya taifa la Tanzania, lakini unatamani siku hiyo uweze kushiriki na kuwa na Mwalimu Sarah Mwacha.
au anatusikiliza pia.
Inawezekana uko mataifa ya Afrika. Kwa hiyo tuzungumze nao.
Kabisa.
Watu waambie wamejiandaaje. Inawezekana uko Dar es Salaam pia wakaribishe watu kwamba umejiandaaje na hiyo siku, nini ambacho umejiandaa nacho.
Hapa hapa, uko Kinondoni hapa. Ndio.
Watu wapige tu kwenye 0747 97 99 99.
0747 97 99
99.
Tupokee hapa sasa hivi.
Tuirudie sasa hivi hiyo namba.
Turudie tena hiyo namba.
0747
0747 97 99 99.
97 99 99. Yaani hiyo ambayo wewe unaiangalia Jehova Jire, wewe iwekee tu voda ya 0747 afu uko mbele endelea nayo. Utashangaa.
Yaani maana yake 07 ile ya 0786 itoke ile 86.
Weka 0747 97 97 99 99.
47 0747
Tukupokea hapa moja kwa moja, tuzungumze na wewe.
Umejiandaaje?
Umejiandaaje?
Siku hizi mbili.
Yani, Umejipanga pangaje?
Umejipangaje?
Umejipanga pangaje na hiyo siku? Labda tuirudie tena hiyo namba.
Tuirudie tena.
Inawezekana akasema Salma anataja haraka haraka, unajua Salma.
Namba zimeweza kupigwa hizo.
Unawezekana Salma unajua yeye ni mtangazaji anataja na haraka haraka. Mimi naomba nitaje kichungaji.
Haya, sawa.
0747. Inawezekana alikuwa anatoa password.
Ndio.
Nirudie.
Wengine wana password za nyuma zile.
0747 97 99 99. Tuirudie.
Tuirudie.
Kichungaji hiyo.
Kichungaji.
Kikuhani.
Kikuhani.
0747 97 99 99.
Ndio.
Tupigie simu sasa hivi utuambie kwa upande wako umejiandaaje kwa ajili ya mkutano huu mkubwa wa siku mbili. Tunazungumzia tarehe 21 na tarehe 22 katika viwanja hapa vya Biafra Kinondoni, ambapo mtumishi wa Mungu Baba Lao anatua hapa siku hiyo.
Kabisa. Na nikwambie kabisa kwamba hiyo namba mnaitazama kwenye TV wakati huu, hiyo namba ambayo unaitazama ya kwenye TV wakati huu kupitia Jehova Jire TV Tanzania ya 0786.
Wamefika
Wameshaanza kufika.
Wamefika.
Kwenye laini ya simu kuna mdau huyu hapa.
Wamejipangaje?
Laini ya simu, hello. Kwenye laini ya simu, hello. Amina sana. Ni nani kutoka wapi? Unaitwa? Ongeza sauti yako tukusikilize vizuri.
Naitwa Aziza kutoka Kibaha.
Aziza kutoka Kibaha, karibu sana Aziza.
Asante.
Unatazama mubashara Jehova Jire TV Tanzania wakati huu?
Ama unatusikiliza?
Natazama.
Unatazama. Umejiandaaje na siku mbili za baraka Biafra Kinondoni?
Nimejiandaa vizuri jamani.
Umejiandaa vizuri?
Atualikie watu walau wawili watatu.
Unawakaribisha watu wangapi kuja hapa Biafra Kinondoni siku ya Alhamis na Ijumaa?
Nakaribisha watu wote wa Ngomeni, wakaribie wote.
Wewe utakuja na nani siku hiyo?
Nitakuja na watoto wangu na wana Kibaha wote na wakusanya, kwa sababu mimi mwenyewe mwana Ngomeni.
Wewe ni mwanafamilia wa Ngome Yesu Kristo.
Na wanakwaya wote nawakaribisha wasikose.
Unatamani nini kifanyike siku hiyo ya mkutano na mkesha hapa Biafra?
Na kwa natamani siku hiyo nifunguliwe. Nitendewe miujiza na babangu wa kiroho ni Musa.
Asante sana kutoka Kibaha Aziza.
Asante, asante, kazi njema, na iangalia pamoja kwa moja mubashara.
Endelea kuenjoy, lakini pia waambie wengine pia watazame Jehova Jire TV Tanzania, wasikose burudani hizi na uhondo huu.
Amina, amina, mbarikiwe sana. Babangu Kisaka namuona hapo, babangu Kisaka.
Unamuona baba yako Kisaka.
Nipo, nipo, nipo.
Sawa, tupokee simu nyingine pia hapa Aziza, sawa eh?
Asante, asante, salimia kaka wetu wa kiroho kwani Kisaka.
Nipo, nipo, nipo.
Anakusalimia na anakunyoshea mkono. Kwenye laini nyingine pia huyo hapa. Kwenye laini ya simu, hello.
Hello.
Habari yako, ni nani kutoka wapi?
Naitwa Jennifer.
Ongeza sauti yako kidogo tukusikilize Jennifer.
Hello, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana, amina sana. Ni nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Jennifer, mtoto wa kuhani, mjukuu wa Ngomeni.
Mtoto wa kuhani, mjukuu wa Ngomeni.
Safi.
Safi sana. Umejiandaaje na siku ya Alhamis?
Nimejiandaa vizuri hasa mimi niko mtu, lakini yaani Kuja kwenye huo mkesha.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu sana.
Sawa.
Unakaribisha watu wangapi?
Mimi namuomba Esther Erasto aimbe jamani.
Unamwomba Esther Erasto aimbe.
Hilo limepita hilo.
Ataimba, ataimba, ataimba.
Hilo limepita hilo. Asante sana.
Esther Erasto ataimba.
Sana.
Haya, laini nyingine pia hii hapa inaita. Kwenye laini ya simu, hello. Laini ya simu, hello. Laini ya simu, hello. Huyu ameongeza sauti ya TV iko juu sana.
Ameongeza sauti ya TV iko juu sana.
Tuende kwa mwingine.
Haya, kwenye laini ya simu, hello.
Hello.
Habari yako ni nani kutoka wapi?
Aise, Bwana Yesu atukuzwe sana. Mimi naitwa Gaudensio.
Amina sana. Amina sana.
Mimi naitwa Gaudensio Bovela kutoka Iringa.
Kutokea Iringa. Iringa ni kubwa sana hiyo.
Iringa.
Iringa wilaya ya Mufindi, sehemu moja inaitwa Igowole.
Safi.
Umejiandaje na mkutano lakini pia mkesha wa siku ya Alhamis na Ijumaa?
Aise, nimejikesha vizuri, yani nimejiandaa vizuri kukesha, ila nilikuwa na ombi sasa.
Ndio.
Kwa watangazaji, utaona mnatukabia namba maeneo mengi mnatangaza ibada hatufaidi. Hey.
Ngoja tunaliweka sawa, mafundi mitambo wanaliweka sawa.
Sawa sawa.
Tunaliweka sawa.
Haya.
Sawa sawa.
Huyu.
Hii ni ile ambayo wakati wa kujiungamanisha unamkuta pale Morikei na timu yake pale.
Ndio. Ndio.
Sasa wanasema bana waachilie kwanza. Tusiwakate.
Sawa, asante sana. Haya, mwingine pia kwenye laini ya simu, hello.
Halo.
Habari yako ni nani kutoka wapi?
Naongea na Mama Valentina kutoka Manyara. Hongereni sana kwa madhabahu ya siku ya leo.
Manyara, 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 wana
Asante sana
Kutokea Manyara,
Manyara.
Manyara.
Manyara, karibu sana Biafra Kinondoni.
Bwana Yesu sifa atukuzwe mkuu.
Amina,
Amina sana,
Amen.
amina.
amina sana.
Namuona kuhani Kisaka hapo anahangaika kweli kweli.
Nipo, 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 mkono huu hapo.
Asante, asante.
Anakupungia mkono.
Nipo.
Namuona jamani, hongereni, lakini tuko pamoja.
Amina, amina.
Asante sana.
Umejiandaaje?
Namuona na Salma hapo, hongera sana bi mkubwa.
Asante sana, asante sana kutoka Manyara.
Asante.
Umejiandaje na mkutano wa siku ya Ijumaa, Alhamis pamoja na Ijumaa kwenye mkesha?
Kutoka Manyara huko.
Haya.
Basi sawa, una nafasi ya kuendelea kupiga simu sasa hivi. Tuko live kabisa kupitia Jehova Jireh TV, lakini kupitia platform zetu mbalimbali kama YouTube kule, andika pia Jehova Jireh TV, tuwe live kabisa mubashara.
Kabisa, simu ni nyingi sana Salma, na umeona simu zimetoka Iringa, simu kutoka Kibaha, kutokea Manyara, si ndio?
Manyara, Na wa Dar es Salaam pia.
Na wa Dar es Salaam pia wamepiga. Tupokee simu nyingine pia hii hapa.
Ndio.
Kwenye laini ya simu, hello. Pole sana. Huyu simu yake imekatika pia. Kwa hiyo akipata nafasi ya kupiga basi tutaendelea tena. Lakini nikwambia kabisa kwamba ili uweze kubarikiwa, ili uweze kujua nini ambacho kinafanyika Kimara Temboni, ni wewe kuchukua hatua ya kufika hapa na utaweza kubarikiwa kwa asilimia kubwa zaidi.
Ndio.
Laini nyingine ya simu hii hapa inaita. Laini ya simu, hello.
Halo.
Habari yako ni nani kutoka wapi?
Salama, naitwa Mpelwa kutoka Mwanza.
Kutokea Mwanza 90.9 kwa Passion FM Radio, lakini pia bila shaka unatazama Jehova Jireh TV Tanzania, si ndio?
Sasa hivi muda huu hapa.
Ndio.
Umejipangaje na siku mbili za baraka?
Nimejipanga vizuri.
Ndio, tumeungana pia na Hosea Gabriel hapa, mzee wa Morning Dew, tuko naye pia hapa.
Ndugu wenu hapa.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Tumeongea mtu kutoka Mwanza wakati huu.
Ndio. Asante, nilikuwa nauliza swali hivi.
Ndio.
Nitawezaje kuzipata namba za mtume?
Unawezaje kuzipata namba za kuhani?
Tutakuwa na call center hapo, tutakutajia, utaweza kuzichukua kwenye call center.
Ndio.
Utaongea na watu wa huduma wetu, wataweza kukusaidia vizuri, watakuelekeza jinsi ya kuongea na kuhani.
Haya, asante.
Haya, huyu ametokea Mwanza.
Asante sana. Mwanza tunawakaribisha waje Dar es Salaam.
Sana sana.
Bado siku zinatosha kabisa, anaweza akakata tiketi yake leo, kesho, kesho kutwa amefika.
Sawa, hii itakuwa simu ya mwisho sasa.
Akafika hapa Biafra.
Kwenye laini ya simu, hello.
Hello.
Habari yako ni nani kutoka wapi? Ongeza sauti yako tukusikilize.
Changamka, changamka.
Changamka jamani.
Hilda kutoka Kibaha.
Kutokea Kibaha.
Kigoma.
Kibaha.
Ndio.
Wapi?
Kibaha, Kibaha.
Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako.
Ndio.
Unaitwa nani?
Hilda kutoka Kibaha.
Hilda kutokea Kibaha. Karibu sana Hilda.
Asante.
Umejiandaje na siku mbili za baraka?
Kiukweli nimejiandaa vizuri sana.
Umejiandaa vizuri sana.
Ndio, sitakosa.
Unawakaribisha watu wangapi pia?
Nawakaribisha ndugu zangu wote walioko hapa Kibaha.
Sawa, asante sana.
Amina.
Sawa bana,
Tumeungana hapa na ndugu yetu Peter Hossein Gabriel.
Hossein Gabriel. Ndugu yako hapa.
Hongereni sana baada ya mapambano mazito na hatimaye tuko katika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hivi ni viwanja maarufu sana ambavyo tumekuwa tukivisikia na kuviona katika matukio kadha wa kadha.
Ndio.
Lakini tukio la tarehe 21 na tarehe 22 linakwenda kubadilisha historia kwa sababu ni matukio au ni tukio la kwenda kuikutanisha mbingu na ardhi.
Ndio.
Sio kama mnaelewa vizuri.
Tunaelewa.
Mbingu na nchi yani vinakwenda vinaumana. Sio kama mnaelewa vizuri.
Vimeumana.
Vimeumana. Sasa manake mbingu zikitoa majibu, ardhi inacheka.
Asante.
Mbingu zikitoa majibu, nchi inafurahi.
Ndio.
Sasa mbingu zikinena, wewe. Simuona leo kulikuwa na kiaria cha hewa fulani. Mbingu zinaanza kukubali.
Mbingu zinaanza
Mbingu zinaanza
asubuhi tu.
Bana, sisi tuwarejeshee matangazo studio namba 1.
Sawa. Mimi bana nilikuwa na Salma binti Jumaa na tutaendelea kuwepo hapa siku kadri.
Tumesema tunakesha hapa. Sisi tupo hapa.
Yes, tupo. Tupo.
Mpaka kieleweke.
Bado tupo. Lakini tumeungana na Hossein Gabriel. Yes, tumeonana na Hossein Gabriel, lakini pia wanatuambia bado mambo yanaendelea.
Bado mambo yanaendelea. Sasa Hossein, nini unasema kwa upande wako, umejipangaje ndani ya siku hizi mbili, tarehe 21 tarehe 22?
Nimejipanga vizuri sana. Yaani ambacho Watanzania na wasio Watanzania wanatakiwa kuelewa ni kwamba Dar es Salaam imekumbukwa, dunia imekumbukwa na binadamu mwenyewe amekumbukwa. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi ni siku ambazo zinakwenda kuleta majibu ya ushindi kwa msikilizaji, kwa mtazamaji. Tupokee simu.
Simu zinaendelea kuita.
Tuendelee kupokea simu.
Kwa namba ile ya 0747 9799 99. Namba ambayo unatazama kwenye TV yako hiyo.
Weka 47
Toa hiyo 86, weka 47.
47.
Yes, toa hiyo 86 weka 47.
47.
Tupigie simu sasa hivi hapa.
97 99 99 99. Basi moja kwa moja utueleze. Cha kwanza, sharti nambari 1, piga simu umechangamka.
Kabisa.
Una vibe.
Yaani ile imani, yani cha kwanza piga simu umechangamka.
Uwe na vibe.
Alafu cha pili uwakaribishe watu watatu.
Ndio.
Kabisa.
Waambie namkaribisha shangazi yangu aliyeko Mwanza aje da.
Wape majina.
Namkaribisha mjomba wangu aliyeko Bubango.
Njoo da. Umeona vizuri?
Aje da.
Kwa sababu ukiangalia nyuma nilikuwa najaribu kufuatilia ukubwa wa stage hii. Hiki yani huu ni msingi wa stage.
Ndio.
Itakapokuwa imekamilika yenyewe hapa, ina maana watu zaidi ya 100 wanasimama juu hapa.
Ndio.
Watu zaidi ya 100.
Sina vizuri.
Ameniambia Engineer Beni, kasema inawezekana.
Sasa kama watu zaidi ya 100 wanasimama hili eneo, ndio atakayechelewa sasa atajijua.
Sawa, endelea kupiga simu kwa namba hiyo ambayo tumekutajia taratibu taratibu ya 0747 97 99 99. Wewe uko maeneo gani? Unaitwa nani? Unawakaribisha watu wangapi? Kupitia Jehova Jireh TV Tanzania tuko live, lakini pia redio zetu za Baraka, Classic FM, Passion FM, Chipuka FM, Bomba FM, Hadi Kea.
pamoja KFM. Wale wa kunani pale Wala.
Tanga. Watu wa Tanga.
Tuko nao, tuko nao, tuko nao.
Lakini pia kuna kitu ambacho kimenifurahisha kulingana na stage yetu ambayo inatengenezwa. Kutakuwa kuna parts, yani sehemu mbili za kuingilia pamoja na kutokea.
Ndio.
Upande wa kulia pamoja na upande wa kushoto. Kwa hiyo pia watu ambao watakuwa wanatoa burudani itakuwa si yani hakuna movement. Ukiingilia huko unatokea huko. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni ball ball.
Hiyo ni international stage, jukwaa la kimataifa ambalo linaruhusu uhuru wa kila mtu kuweza kujionesha, kufanya performance yake.
Sahihi kabisa.
Unajua madhabahu hii ikishazinduliwa hapa itatembea nchi nzima.
Ndio.
Na pengine tunaweza tukatoka Tanzania tukaenda labda Rwanda, tukaenda Kongo, tukaenda Burundi.
Ndio, nje. Nchi za nje.
Ni namna ambavyo Yesu atakavyoendelea kusema na mpoko mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Richard Mwacha.
Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza huwa anakuwa na baraka za familia.
Sahihi kabisa.
Mzaliwa wa kwanza, maandiko yanasema kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua.
Ndio.
Lakini haja ya mtu ikipatikana huwa ni mti wa nini? Wa uzima. Maana yake ni nini? Mti wa uzima unakwenda kupatikana tarehe 21 tarehe 22. Kwa nini? Kwa sababu ni utepe wa kwanza unakwenda kukatwa hapa katika viwanja hivi vya Biafra.
Kama mzaliwa wa kwanza.
Kama mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Manake mti wa uzima ukipatikana hapa, baraka zote zinaanzia hapa.
Kwa hiyo Hossein, kwa tamko hilo unalozungumza, Kinondoni wamepata baraka kubwa sana.
Naam. Ni neema kubwa sana. Kinondoni ni watu wa baraka sana. Sisi tuko wilaya ya Ubungo. Kama unavyoelewa.
Sisi tuko Ubungo.
Huduma yetu iko wilaya ya Ubungo. Lakini tulianzia katika viwanja vya Hapana, tulianzia uwanja wa Kijitonyama, viwanja vya Posta pale.
Zakhem. Kijitonyama, Ndio.
Baada ya pale tukatoka Temeke, lakini tumerudi Kinondoni tena. Hata Ubungo yenyewe bado Yesu hajasema kitu kwanza. Maana nataka watu wa Ubungo waje wapate baraka Kinondoni. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo kinachofanyika hapa, watu wa Kinondoni cha kwanza wanatakiwa wapige magoti afu wamshukuru Mungu.
Wamshukuru Mungu.
Mwombe Mwenyezi Mungu asante sana kwa neema hii ambayo kuhani na mwalimu Sachel Mwacha amemsemesha. Jamani, mambo ni hayo sasa.
Bado hivyo ambavyo ilivyo, na kama unavyotazama nguzo zinanyanyuliwa hivi, nguzo zinanyanyuliwa taratibu taratibu kupeleka jukwaa juu, jukwaa linapanda taratibu taratibu, linapandishwa juu, jukwaa linaenda juu, jukwaa limefika juu kabisa.
Mzaliwa wa kwanza anatengenezwa na anaandaliwa. Kwa hiyo mtu atakayetamani kukosa anajikosesha baraka zake yeye mwenyewe. Nataka tuambie kwamba viwanja hivi kiukweli, kwa mwitikio wa watu, viwanja hivi kuna mtu atatuangalia kwenye skrini za mbali. Na kwa bahati nzuri mafundi wameleta skrini ambazo zitatosha eneo lote hili.
Big screen.
Big screen, yani sio
Kwa hiyo hata mtu atakayekaa kule mwisho ataweza
kule barabara, wewe nenda kakae, lakini kuna upako utakupita.
Kuna magorofa pia hapa marefu.
Sasa atapanda kule.
Watu wataangalia kwenye magorofa.
Labda yale mafupi mafupi pale, yale ya nani, mambo yanakuwa vizuri sana.
Bana, huyu ni Hossein Gabriel ndugu yako hapa kutokea Morning Dew Jehova Jireh TV Tanzania, lakini pamoja na Salma binti Juma. Mimi nitokea Sports Center, lakini tuko hapa tunachenyeta.
Mzee wa kuchenyeta hajafika bado. Sijamuona mzee.
Yuko redioni sasa hivi anapambana.
Kwa hiyo tuwaombe wasikilizaji wa Passion FM, wasikilizaji wa Classic FM, wasikilizaji wa Bomba FM Radio, wasikilizaji wa KFM Radio, wasikilizaji wa Chipuka FM Radio, wasikilizaji wa Rise FM Radio, tuwaombe sana.
Ndio.
Na wale wa YouTube channel yetu mnatazama hivi sasa, wale ambao mnatuangalia kutoka Afrika Mashariki na Kati, tunawaomba na kuwakaribisha kwamba siku ya tarehe 21 na tarehe 22 ni siku ya baraka. Unaikanyaga ikiwa na neema za kwako.
Sahihi kabisa.
Nchi ambayo Mungu ametupatia ili tutawale vilivyomo vyote. Hakikisha unatembea na baraka zako. Maana yake mtu wa Mungu, muonaji, baba lao, jitu la mbinguni, kerubi, jabali, yote hayo, yote hayo
Ndio. Ndio, jabali,
Yote ya kwake.
Ana neno kwa ajili ya msikilizaji, ana neno kwa ajili ya mtazamaji. Maana yake tunawakaribisha sana Wakimbie, wawahi, wawahi.
Kabisa.
Tumeona hii ni hii, unaona, unaangalia, nadhani
Ndio.
Na mtazamaji pia anatazama.
unaona Hiki ni kipande kingine ambacho ni cha kubebea speaker zile.
Ndio.
Sijui unaelewa mtu wa Mungu?
Mama wa mifumo.
Una ramani nzuri.
Ramani
iko vizuri. Si tulishafanya
Haya ni vitu vyako hivi ni?
Ndio, ndio. Tulishafanya Tulishafanya assemble kule Ngomeni.
Kwenye assemble.
Umesahau?
Anapiga pakubwa. Anatukaanga.
Hii hapa ni kwa ajili ya speaker.
Ndio.
Na nyingine pia kwa ajili ya screen itafungwa.
Speaker nyingi nyingi zile.
Zile nyingi.
Ili tumuone kuhani kwa ukubwa kabisa.
Kwa hiyo hapa ni maalum kwa ajili ya screen. Na ukiangalia pale ni 24 urefu. Yaani hapa ni karibu robo ya kiwanja cha mpira.
Ndio.
Si unanielewa mtu wa Mungu?
24 maana yake kwenye mpira wa miguu unakuwa umevuka Kwenye ile 18 umeivuka.
25 ni 50 ni nusu.
Hapo sasa
Umepiga kama hatua
24. Bado kuna mbili zitaweza tukua 32. Kwa hiyo tunakaribia nusu ya uwanja wa mpira wa miguu.
Sahihi.
Stage ya kuhani na mwalimu Said Mwacha.
Big stage.
Kwenda hivi ndio 24. Si unaelewa vizuri? Ambayo ndio robo tatu.
Ndio.
Bwana wewe.
Hatari kweli kweli.
Hiyo sasa ni siku ya Alhamis na Ijumaa. Na Alhamis kuanzia majira saa 8 kamili za mchana mkutano utafanyika hapa viwanja vya Biafra, lakini pia baada ya hapo tunaenda kupumzika nyumbani. Lakini Ijumaa Tunakutana Ngomeni.
tunakutana Ngomeni. Jumapili bana ndio tunakutana Ngomeni. Tukishatoka Alhamisi.
Ijumaa tunakutana hapa kwenye mkesha.
Jumapili yake tunakutana Ngomeni. Tutakuwa na Good Saturday, tutapumzika.
Lakini
Then tunaenda kukiwasha pale kumaliza baraka kabisa za mwezi huu wa 11. Tunakwenda kuitazama mwezi wa 12, tunajiandaa tutakuwa na Christmas. Hapa napo kunakuwa na jambo kubwa ambalo kuhani na mwalimu Said Mwacha anakuwa ameliandaa.
kabisa
Tutakuwa na huwa tunakuwa na vyakula, huwa tunakuwa na ubatizo, tunakuwa na michezo mbalimbali, tunakuwa na wiki ya watoto wala
maalum
kwenye mavazi tena hapo. Mambo ya Salma.
Mambo ya Banana Fashion.
Mambo
ya Banana Fashion hayo.
Vitu vya mavazi.
Ya. Kwa hiyo kitu cha msingi kinachotakiwa ni kwamba msikilizaji na mtazamaji wetu hatakiwi kukosa.
Ndio.
Kwa nini akikosa? Baraka hizi za leo hazitafanana na za kesho.
Sahihi kabisa.
Baraka za Alhamisi na Ijumaa hazitakuja kujirudia.
Ni kweli kabisa.
Nyote ni mashahidi.
Kabisa.
Tulizoea Mbagala tulipiga siku mbili za mchana.
Ndio.
Leo tumefanya mix.
Tumechanganya.
Unaona vizuri?
Mchana na usiku.
Mbagala tulipeleka moto kwa siku hizi Peleka peleka kwa siku mbili, mchana mchana.
mbili.
Sasa safari hii tunapeleka moto mchana
na usiku tunakesha hapa.
Na baadaye usiku tunakesha.
Yaani vilivyoshindikana mchana tunavikuta usiku.
Asante.
Tunaishi navyo.
Umejua Peter.
Anayepaa mchana apae tu.
Umejua. Umejua.
Lakini tunakuishi naye Alhamisi.
Umejua.
Ijumaa yule anayepaa usiku tuko naye.
Wale usiku tunakesha nao.
Tatizo anga la Biafra.
Maana ni nini? Baraka za mchana tunaziteka.
Asante.
Baraka za usiku tunaziteka pia.
Tunaziteka pia.
Manake mchana na usiku tukitembea tuko good.
Ndio.
Tunanyata.
Ndio.
Ninatembea
kidogo kidogo nikinyata. Sauti ya ngapi tumetumia hapo?
Hiyo bana, hiyo ni sauti ya kwanza hiyo. Hiyo ni sauti ya kwanza hiyo.
Basi sawa.
Kwa hiyo mambo ni mazuri sana Peter.
Lakini pia kitu kingine Hosea naweza kutuelezea kidogo, mtumishi wa Mungu alisema pia tutaombea uchaguzi kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa Novemba 27, lakini na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Hili ni jambo la watu kuelewa. Yaani hapa nakuwa mpole kidogo.
Jambo la kitaifa hilo.
Na namshukuru Mungu kwa sababu Yesu kamsemesha kuhani na mwalimu Moses Mwacha.
jambo la kinchi.
Ndio.
Si kwamba wengine hawaombi. Ila tumetofautiana neema za maombi. Si unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Hili jambo la uchaguzi wa serikali za mitaa ndio msingi wa kupata viongozi bora wa kuliongoza taifa kwa miaka 5 inayokuja.
Sahihi.
Serikali za mitaa tukipata kwa heri na amani, tukachagua viongozi waliotokana na Mungu, nchi yetu iko salama.
Sahihi.
Umeona vizuri? Twiga hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokusanyika ngome ya Yesu, wana Tanzania, wana Dar es Salaam na watu wote wa nchi nzima, tunapofika hapa tunakuwa na kumwambia Mungu, kwanza kiongozi mpenda rushwa hatumtaki.
Hatumtaki.
Kiongozi fisadi hatumtaki.
Hatumtaki.
Kiongozi anayejiangalia mwenyewe hatumtaki.
Hatumtaki.
Hii dunia hii. Tunataka kiongozi ni Biafra, ni Biafra, ni Biafra.
Biafra hii kaka.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunataka kiongozi ambaye anajali maslahi ya Watanzania. Tunataka kiongozi ambaye anapenda watu wake, lakini kiongozi anayemwakilisha Mungu duniani. Unaelewa vizuri? Maandiko yanasema kila mamlaka iliyoko duniani imetokana na Mungu. Mnapaswa kuziheshimu. Maana yake ni nini? Kura hukomesha mabishano. Maandiko yanasema hivyo. Sasa ikiwa kura hukomesha mabishano, basi tukienda kupiga kura tunaamini Mungu mwenyewe amechagua kupitia sisi wanadamu. Kwa hiyo tuwaombe tu watu wote wanaotusikiliza ama kutazama ama kutufuatilia wajiandae sana. Hata kama hutaweza kufika, sadaka yako ni muhimu sana kwa ajili ya baraka za uchaguzi, kwa ajili ya kutafuta kiongozi bora, kwa ajili ya kumwambia Mungu sadaka yangu hii naitoa ili nipate kiongozi wa serikali ya mtaa, kiongozi wa serikali ya kitongoji. Sisi kule kwetu kijijini ni serikali ya kitongoji.
Serikali ya kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji.
Kule unachagua mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji. Kuna kitongoji cha Kabasaka, Nyahande, hivyo. Huku ni Huku ni mitaa.
Vibango.
Huku ni serikali ya mitaa.
Sawa. Cha kumalizia sasa, maana tunaambiwa kwamba pale mambo
kadhaa. Okay, sawa. Mimi niwaombe tu kwamba tutaendelea kuwahabarisha matangazo haya yetu moja kwa moja, lakini watie moyo kwamba kila kitu kiko sawa. Tuhakikishe kwamba sisi upande wa Jehova Jireh TV Tanzania we are good. Kadiri siku zinavyoendelea tuendelea kuimprove matangazo yetu na wataendelea kuona kwa viwango vikubwa sana. Maanake hii kambi tumeikita leo ni mpaka Liemba.
Asante. Mpaka nini?
Mpaka Liemba.
Maanake
yani mpaka kuzame.
Umeongea kikabila hicho.
Sisi wazee wa zamani. Kinywa cha mzee kinanuka lakini akisemi uongo.
Salma Juma la kumalizia.
Mimi la kumalizia nataka nimwambie yule anayetutizama sasa hivi hapa usikose siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa tarehe 21 na tarehe 22. Sisi team Jehova Jireh TV tunatia kambi hapa mpaka siku ya tukio. Kwa hiyo don't miss it.
Sawa, huyo ni Salma Juma, Hosea Gabriel, lakini pia makuhani wengi wamepita hapa katika seti hii ambayo tuko hapa Biafra Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya tarehe 21 na tarehe 22 tutakuwepo hapa katika kuwasha moto. Kuhani atakuwepo hapa. Lakini asante kwa Flavius, asante kwa Freedom Fighter, asante Siaga James, asante kwa Swaga Junior, Uncle Jimmy kafanya kazi kubwa.
James
Kazi kubwa
Kafanya kazi kubwa sana. Makuhani wote, kuhani Evan Light, kuhani Nema, Senior Gondwe, Pastor, amefanya kazi kubwa pia hapa. Yes, Joshua Kisaka pia nimemuona mwenyekiti Katabazi pia yuko hapa. Asante za dhati zeni kwa kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwachi, lakini kwa wote ambao tulikuwepo hapa, bila kumsahau dereva wetu.
Studio namba mzee leo ni mzee Alex dereva wetu. Lakini studio namba 1 yupo pale. Mwanzoni tulikuwa na Anet Daniel, tukawa na Witness Peter na tuko na Albano Eliudi, sauti ya mamlaka.
Wakati Lakini pia Jehova Jireh TV Tanzania.
Jehova Jireh TV Tanzania hapo,
Lakini pia wale wote ambao wameunganisha redio zote zetu za Baraka, tuwashukuru kwa moyo wa dhati. Lakini pia wewe ambaye ulikaa TX wakati unaambiwa ni sifa.
Praise Philip mapema tulikuwa na senior
Emmanuel Johnson, akaja Peter Madroni.
Johnson TX Master. Madroni, Peter Madroni, baadaye amekamata Praise Philip.
Bana wote tumewashukuru, hakuna tuliyemsahau kwa wakati huu, lakini kwa wote ambao umeshiriki nasi sia hapa tunasema asante mpaka wakati mwingine, kwa heri. Na yote haya ni kwa sababu ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwa heri na bye bye.